Na bawazi itokayo kwa mzee Mkazi wa Lieni, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele. Iwapo afya imetetereka ama imekuwa shakani, basi mimi nakuombea kwa Jalali mwenye enzi na ulimwengu wake, maliki na sultan wa dunia yote, mwingi wa jezana jezuo, uweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye kipindi cha Viwanjani, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimesheheni na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Leo ni bahati kubwa sana kuketi nami Hassan Ahmed kwenye jopo hili la wachambuzi ambao wanaongozwa na the Heavyweight Pandit Rashid Khamis, lakini bila kusahau pia nitakuwa naye hapa Ramadhani Mbwaduke. Machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyatazama na kuyagusia hii leo ni pamoja na Young Africans ya kusanya shilingi milioni 100 ndani ya siku 5. Mbali na hapo pia tutakwenda kutazama bajeti za Simba na Yanga kuelekea msimu mpya na taswira iliyopo miongoni mwa mashabiki na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya michezo. Bila kusahau pia tutakwenda kuzama kwenye rubaa za Afrika kuitazama Afrika inazungumza nini kwenye uga wa michezo, lakini bila kusahau pia tutaangazia rubaa za kimataifa kufahamu kwa kina kile ambacho kinajiri na kuchukua nafasi na kuiona dunia inazungumza nini asubuhi ya leo na kwa siku nzima, na zile taarifa ambazo pia zitakuwa zinaingia papo tutazisogeza na kuzisukuma kwako ili kuweza kukupasha na kukujuza yale yote ambayo yanahusiana na michezo kwa siku ya leo. Kwa sasa moja kwa moja kwa chata na tamwa, nichukue fursa hii adhimu kabisa kuwaalika wachambuzi wangu wabobevu kabisa wa masuala ya michezo, na kwa sasa namwalika Ramadhani Mbwaduke. Habari za asubuhi na karibu sana kwenye Gayagaya hili adhimu.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hofu kwako Sheikh.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, shukran. Shukran jazilan.
Nimefurahi sana kuketi nawe asubuhi ya leo.
Naam.
The Heavyweight Pandit umemwona
Nami pia. Yeah.
Yeah. Anipo hapa ametulia.
eh?
The only one in Africa.
Yeah.
Mambo yanasemaje?
Bana, alhamdulillah, tamam jiddan jiddan jamila.
Kwa sasa tukizungumza wachambuzi wabobevu kabisa wa masuala ya michezo nchi hii, basi bila shaka nimeketi na wabobevu kabisa wa masuala ya michezo, na yumkini tutakwenda kutopea na kuzama kufahamu kwa kina kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Lakini taarifa njema kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Azam TV, mwezi huu kwa maana ya ndani ya Azam Sports utashuhudia mambo kadha. Julai 17 na 19 mashindano ya amputee utaweza kuyashuhudia, lakini bila kusahau pia Julai 19 kutakuwa kuna ile mixed martial arts utaweza kuishuhudia ndani ya Azam TV, na Julai 24 pia tutakwenda kushuhudia michuano ya CECAFA Mini Tournament. Hayo yote yapo ndani ya kisimbuzi chako cha Azam TV, bila kusahau kwenye usiku wa vitasa kwa maana ya ndondi, masumbwi ama ndonga. Hii itakuwa ni Julai 26. Cha kufanya kwa sasa mtazamaji, endelea kufuatilia kile ambacho kitakuwa kinajiri, lakini kusihi na nikukumbushe pia, kama hujalipia kisimbuzi chako, fanya kulipia sasa, kwa maana ya kuepuka usumbufu wa yale yote ambayo yatakwenda kujitokeza iwapo utashindwa kulipia mapema na kuepusha zile rapsha za hapa na pale. Rashid, ushakutana na ile simu ya kwamba nimelipia lakini sioni,
Yeah, ni nyingi sana.
kipindi ambacho nataka kushuhudia mambo usiku wa vitasa wakati mwingine au mambo ya amputee. Kwa hiyo ili kukwepa usumbufu, manake ni kwamba unatakiwa kulipia mapema.
Mapema.
Kuna siku nilipigiwa simu ya dharura sana, nikaambiwa bwana, fanya kila kinachowezekana almuradi tuweze kuona, wakiamini kwamba kufahamiana inaweza ikawa ni jambo jepesi na rahisi. Sasa isivyo bahati pia ile siku mtandao ulikuwa unasumbua sana.
Inatokea. Inabidi tu wanaelewa wakulungwa kwamba kuna muda mambo yanakuwa magumu. Unakuta kuna mtu mwingine mechi tena ina dakika 10 anapiga simu, bana, nimelipia. Umelipia saa ngapi mzee?
Na swali, tunafanyaje sasa?
Bana, nimelipia saa 8. Sasa tunafanyaje bwana? Yaani hapa je tunaongea na kama unanichelewesha. Naambia sema na ni kuwashukuru pia customer care wetu.
Yeah.
Wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kazi ambayo imetukuka kusema kweli, wamekuwa wanahudumia watu kwa kadi namna ambavyo tunawasumbua.
Na
By the way, ni kweli tunawasumbua. Kunafika nyakati yani unapiga simu mara mbili ashiki, unamrukia. Bana, haiwezekani.
Na kwenye hilo Rashid, mimi ni wamwagie maua yao watu wetu ambao wanafanya kazi ya kuzungumza na wateja kusema kweli, na walinipamba sana hiyo siku.
Yeah.
Nimepigiwa simu ukweni huko, bwana, hapa mambo hayaonekani. Sasa kavuta simu moja bwana. Bwana wazee vipi? Bwana kuna shida kidogo, lakini baada ya dakika kadhaa tu bwana, kumbe ile jambo walilipia muda mrefu, yani ile simu yangu inakata tu na bwana asante bwana, sio yani wamenirudia wao.
Bro tupambane.
Bana, hao ndio wachambuzi wangu wa zamu hii leo, na tulikuwa tunakupa kama astaftah kwa maana ya kifungua kinywa na kukualika moja kwa moja kwenye kipindi hiki cha Viwanjani. Bila shaka sasa utakuwa umeketi nasi na tutakuwa hapa kuanzia sasa muda huu mpaka pale mishale ya saa 6 kamili za mchana. Bila shaka jahazi litakuwa limefika salama ukingoni, na bila shaka tutakuwa tumekujaliza ama tumekutosheleza kwa yale ambayo tutakuwa tumeyagusia. Na kwa kuanzia moja kwa moja tuanzie mitaa ya Twiga na Jangwani kuona kile ambacho kwa sasa kinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa ni kuhusiana na Young Africans kukusanya shilingi milioni 100 ndani ya siku 5. Taarifa inaeleza ya kwamba klabu ya Young Africans imekusanya zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania ndani ya siku 5 tangu kuzinduliwa kwa kampeni ya tofali kutoka kwa wanachama wake walipie kadi zao ili kuweza kuchangia klabu hiyo. Na taarifa iliyotolewa na klabu ya Young Africans siku ya jana imesema kuwa tayari tofali 4,200 zimenunuliwa na kukusanywa kwa kiasi cha shilingi milioni 100 na laki 8. Kampeni hiyo pia ni endelevu ikiwa na lengo la kufanya wanachama wake kuwa sehemu ya mafanikio ya club ya Young Africans. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari kwa sasa. Lakini kabla ya kualika wachambuzi wangu moja kwa moja tumsikie mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, Ali Shaban Kamwe.
Tofali ambazo zimenunuliwa ndani ya hizi siku 5 ni tofali 4,200 ambao jumla yake ni milioni 100,800,000 ambayo klabu imekusanya kwenye hizi siku 5. Kwa hiyo ni mwamko mzuri. Of course ukiangalia in terms of numbers, kwa namna usajili ulivyokuwa unafanyika hatukuwahi kufikia hizo namba kwa kipindi cha siku kadhaa. Malengo yetu ni kupata matofali milioni 1, ndio malengo makubwa. Kwa hiyo ukiangalia matofali 4,000 bado tuko chini sana, lakini sio mbaya kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa na watu wamepokea vizuri. Mimi niwaambie mashabiki, wanachama wa Yanga, kama tulivyokubaliana, hii tunajenga wenyewe. Yanga sio timu ya kusimangwa, Yanga sio timu ya mtu kuingia TikTok live kutuchamba. Lazima tujenge wenyewe timu yetu, na ujenzi unaanza kwa kununua tofali lako la ubingwa shilingi 24,000. Tukijenga matofali yetu milioni 1, maana yake wadhamini, wawekezaji ambao wanakuja kwenye timu yetu hawatukuti sifuri. Unajua mwanzo wa kusemwa ni wewe ukiwa huna kitu. Ukiwa huna kitu mtu anaweza akufanyia lolote. Lakini sisi tukijenga matofali milioni 1 tukapata kiasi kubwa cha fedha ambacho kitaanza kuiongoza timu yetu kuelekea msimu unaofuatia, maana yake akija mdhamini, akija nani, anatukuta sisi wenyewe tuko vizuri. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, sasa haya yanayotokea haya kwa ndugu zetu yatupe hamasa, yatupe ari ya kuendelea kuijenga timu yetu wenyewe. Kampeni hii ni kampeni ya mitandao ambayo tumeunganisha vizuri. Sasa hivi unavyonisikia, nunua tofali lako na wewe. Pengine baada ya siku 10 tufike matofali 10,000 ili tuweze sasa kutafuta hela zaidi ya kuendelea kutafuta ubingwa msimu wa 25 26.
Ali Shaban Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, akizungumzia na kutoa taswira ya kile ambacho kimejitokeza. Kwa dhati tu ya moyo wangu mimi niseme heko, shumbe na kongole kwa wananchi, kwa maana Young Africans kwa hatua kubwa ambao wameifikia. Kumbe inawezekana ndani ya siku 5 kukusanya milioni 100, si jambo dogo, Mbwaduke.
Kabisa, maana yake hapo ni wastani kama wanaenda kwa kasi hii kwa mwezi milioni 600. Hicho sio kiasi kidogo, na ni jambo zuri kwa sababu kwanza tunatambua wote dunia nzima uendeshaji wa shughuli za mpira wa miguu ni gharama, na ni kwa sababu ni eneo ambalo lina give and take, utoe nipate nini.
Ndio. Kabisa.
Mashabiki wanapata wanachokitaka, furaha. Yanga imetoa kwenye mashindano iliyoshiriki matano, imetoa mataji iliyokosa labda kama mawili tu, Mpumalanga na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mengine yote waliopitia wamefagia yote, na ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, sijui Toyota Cup ambao wenyeji Kaizer Chiefs waliopiga 4-0, kombe la Muungano, ngao ya jamii. Sasa kuna haki na wajibu. Haki ya wanachama wameipata furaha, wajibu wao sasa kuwezesha furaha iendelee kudumu na iongezeke kwa zile iliyopungua.
Ndio.
Lakini mbali ya faida hii ya kifedha, lakini inatengeneza kitu sense of ownership, kwamba unamiliki. Yaani akimuona pale mchezaji X anatuliza mpira ndani ya kikosi chao, labda Clement Mzize Walid, Prince Mpumelelo Dube, huyu kuna hela yangu imemfanya awepo hapa, kwa sababu bila hela yake pengine angechomoka.
Anayo nafasi ya kujimwamba fai.
Au kama amesajiliwa mwingine inaitwa Ahmed Hassan, Hassan Ahmed anajua kabisa huyu Chid Boy, Heavy Pandit ameletwa hapa Yanga ni hela yangu.
Kabisa.
Hebu angalia unavyokuwa na uchungu na hiyo hali. Uwazi tu kwamba wewe yani ufanyiwe fanyiwe tu kila kitu. Hapana, mpira wa miguu uko hivyo. Ni give and take. Yes. Kwa hiyo unaona ni jambo zuri sana.
Mbwaduke ametupa hesabu rahisi lakini inajumuisha fedha nyingi sana. Amesema kama watafanya hivi ndani ya mwezi mmoja basi wana uhakika wa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 600. Kumbe inawezekana kwa clubs hasa zinazomilikiwa na wanachama.
Wanachama.
Unawapa kongole kiasi gani kwa hatua hii ambayo wameifanya, au wewe una mawazo tofauti? Inawezekana pia ukawa na fikra tofauti kwa sababu ni hisia mseto pia.
Of course, yani ningekuwa na fikra tofauti kama tu utamaduni huo ungekuwa umejengwa miaka mitatu minne nyuma imepita. Lakini chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said na Excom ya Young Africans, idara ya habari chini ya Ali Kamwe, wamekuwa well organized kwenye namna ya kuendesha mambo yao.
Ndio.
Na ubunifu.
Wamekuwa yes, wana ubunifu wa kila siku, namna gani ya kuwafanya wanachama wa Young Africans na mashabiki kuenjoy kile ambacho uongozi unawafanya. Uongozi umewapa nafasi ya wao kuwa comfortable, na ndio maana mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiwa outshine mashabiki wa timu pinzani, watani wao wa jadi, hata kama watani wao wa jadi wapo kwenye mafanikio, lakini namna ambavyo wanawabeza, namna ambavyo wanawasema, wamekuwa wakiwatoa kwenye reli. Ni ukweli usiopingika kwamba hiki ambacho wamekitengeneza kutoka kwenye idara ya habari, tofali lao la ubingwa, ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa.
Ndio.
Ni utamaduni ambao haukuwepo. Bahati nzuri sisi wote hapa ni watu ambao tunafahamu misingi ya football vizuri, na tunajua namna biashara ya mpira namna ambayo inatakiwa iendeshwe, na ndio maana Mbwaduke hapa ametumia neno give and take.
Yeah.
Unaelewa maana yake kile ambacho unatakiwa kwanza wajibika, kisha udai haki yako.
Kabisa.
Unaelewa, kwa maana ya misingi yenyewe namna ambavyo inatengenezwa. Hiki ambacho kinafanywa na uongozi wa Young Africans, hawana maana ya kwamba wafike mahala wao wanajidai. Hapana, msingi aliozungumza Ali Kamwe ndio ambao mimi siku zote vilabu vyetu ambavyo viko chini ya wanachama na vipigia kelele na tamani vifike hapo, kwamba wakati unaipeleka club kwenye hisa, wakati unaipeleka club sokoni, at least club iwe na capital yake. Ikiwa na capital, nyinyi mtakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema kama klabu ina uwezo wa kuwa na capital ya 20 billion per year, unanielewa? Huyo mwekezaji anatakiwa kuja zaidi ya hapo, unanielewa? Manake akija zaidi ya hapo ni kuingia sasa na kuona ni kwa namna gani klabu inaweza kunufaika kutokana na, kwa sababu tayari klabu ina misingi. Simba na Yanga zina wanachama wa kutosha zina mashabiki wa kutosha.
Kabisa.
Sasa mashabiki wamekuwa wengi kuliko wanachama. Jukumu la viongozi, na ndio maana wapongeza sana Young Africans, jukumu lao ni kuwatoa kutoka kwenye ushabiki kwenda kwenye wanachama.
Wawe rasmi.
Yaani wanawarasimisha sasa kwamba hii ni ya kwenu.
Manake kuwarasimisha kwenda wanachama. Ukishakuwa mwanachama, manake klabu inaenda kunufaika na wewe moja kwa moja Na wewe unakuwa ni mtu wa sauti ambayo inaweza kusikilizwa.
Kabisa.
Mahesabu ya Ali Kamwe kwa namna ambavyo tumemsikia, unaweza kuona ni mchakato mzuri ambao unajenga matumaini, lakini spend kiwango ambacho Young Africans wanatumia kwa msimu is almost, tulishasikia mahesabu kwamba wanaenda kutumia bilioni 23 kwa maana ya Sasa hicho ni kiwango kikubwa sana cha pesa.
4.5.
Na hicho kiwango wanakipata wapi? Hicho kiwango wasikitegemee zaidi kutoka kwa mfadhili au mdhamini. Hicho kiwango wanapaswa kuwa nacho wao, kwa sababu hiyo nguvu wanayo. Unaelewa? Leo hii tunavisifia vilabu vya AC Milan, Real Madrid na muktadha wa namna kama hiyo. Hawa wote huwa wanapata nafasi ya kuwa na nguvu na namna ya kumsemea au kumkemea mwekezaji, kwa sababu wao wenyewe bila ya mwekezaji wana uwezo wa kujimanage. So hiki ni kitu kizuri sana.
Na Rashid, Kwa nukta hiyo pamoja na Mbwaduke tunakubaliana hapa, iwapo Yanga wataendelea na kasi hii, inawezekana wakawa na uwezo wa kujenga uwanja wao ndani ya mwaka mmoja.
Very true.
Yes or no?
Yes, ni kwamba kwanza mnaonyesha mna kitu, kwa sababu kwa kawaida dunia nzima kwenye hizi projects kubwa kubwa hizi kwenye capital venture ni kwamba ujenge ushawishi ili umpate Rashid ajawekeza.
Kama wataenda na kasi hii, ndio. Wakati mwingine angalau hata uwanja wa mazoezi, maana yeah.
Ndio training facilities hizo ni sawa. Na kimsingi yani vyovyote iwe wa mazoezi uwe hata ule mkubwa unawezekana kabisa kwa kuonyesha hivi kwamba sitaki kutaja taasisi. Ndio maana nasema Hassan au nataja Mbwaduke au Chidi kwamba au na hawa watu wako serious.
Ndio.
Yani mtu aweze akaja akaeka mbolea kwenye eneo ambalo kuna mwamba.
Kabisa.
Umeshaona?
Au lami.
Yes. Kwa hiyo hapa ni ishara kwamba uongozi ni wa uwazi na ukweli, kwa sababu wanachama nao watoi pesa, maana ndio kipimo.
Mbona cheka bana?
Chidi, unajua mmezizungumza sentence mbili ambazo kusema kweli zinafurahisha sana, na kwa vile ni kipindi hatuwezi kuwa tu kama mabubu.
Yeah.
Wewe umezungumza huwezi kuweka mbolea kwenye mwamba, mwamba maana yake ni jiwe.
Yeah.
Mjomba akasema huwezi kuweka mbolea kwenye lami. Sasa inataka tafakari ya kina sana.
Kabisa. Maana mbolea maana yake uje ulete mazao ya stawi. Sasa sehemu kuna mwamba, kuna lami, mazao haya yatastawi vipi? Yaani namaanisha nini?
Haiwezekani kabisa
Kwa sababu haya mambo ni mtambuka. Huyo mwekezaji, maana klabu hizi hata tunasema Real Madrid, Arsenal wote wanashirikiana na makampuni.
kabisa kabisa
Ni nyinyi muonyeshe kwanza mnawaamini viongozi wenu. Kama nyinyi wenyewe mnawaamini viongozi wenu, wanawaambia tulete, wanaleta. Manake na huyu mwingine ashinde kuleta cha kwake sasa. Lakini kama nyinyi wenyewe hamuonyeshi kwamba mnaweza mka raise kiasi fulani cha fedha, sasa utaanza kufanya joint venture na nani kama nyinyi wenyewe hamna kitu? Kwanza mnaenda kinyonge, si hamna kitu.
kabisa.
Hamna kitu.
Lakini pili pia mnaonyesha mnatia shaka kwamba katika management yenu, uongozi wenu, hata wanachama wanashindwa kuamini kwa hata cha kuanzia. Kwa hiyo hii ina mambo mengi sana. Hiki wanachokifanya kina ujumbe mwingi, kinaongezea nguvu katika ushawishi wakati wana strike deals.
Kwa nukta hiyo nimeamini. Unataka kuongeza jambo?
Nasema nitaka kwambia yani kwenye ile point kwamba wanaweza au hawawezi.
Ndio.
Unajua, let's say kwa Young Africans namna ambavyo wali kwenye hili tofali la ubingwa inaitwa
Yeah.
Tofali la ubingwa, yes.
target yao ni kufikisha milioni 1, wanachama milioni 1 ambao kwa 24,000 kwenye ile tofali la 24,000 means watakuwa na bilioni 24, si ndio?
Wanachama, yeah.
Maana yake kama watakuwa na hiyo bilioni 24, tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba wanakuwa wanajimudu kwenye kuifacilitate team, usafiri, maradhi, chakula, huduma zote wao, yani wanachama wanaweza kuihudumia timu yao kwenye mazingira hayo.
Ambayo hiyo pia ndio ilitumika na Yanga katika msimu uliopita.
Au wakiamua wanafanya ulichosema cha uwanja.
Sasa sharti lao sasa sharti lao litakuja. Anakuja mwekezaji anataka kuweka kwenye klabu, ambia okay, sisi tunajimudu kwenye maisha yetu, wewe si tunachotaka. Umeona pale Jangwani tuna eneo pale ambalo ile eneo kimsingi tumeshapewa na serikali,
Yeah.
Kaunda pale.
tujengee uwanja pale. Maanake gharama zako wewe utaji huo uwanja tutakupa jina lako, yani uwanja utakupa ile right name, weka wewe hiyo right name hapo, lakini sisi uwanja wetu usipungue saizi ya mashabiki hawa, sio?
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Manake nyinyi tayari mwekezaji mnaenda kumpa jukumu ambalo nyinyi mtakaa mnamwangalia, lakini nyie ya kwenu yanawaendea kwa sababu mnajimanage, sio?
Kabisa. Mnajimudu.
Unanielewa? Lakini kama ya kwenu wenyewe hamjimudu na mnakuwa mna plani ya vitu vikubwa, manake atakayekuja lazima atoe masharti ambayo nyinyi mtakubaliana nayo na hamtakuwa na namna nyingine ya kuwakatalia au kumkatalia kwa sababu hamna kitu.
Sawa sawa.
Atakaposema kwamba okay, nitaweka kiwango hiki kwenye hili, nitafanya hiki kwenye hili, ili la kwenu hili, hebu subirini kidogo tuone output ya hawa watakachokifanya, then tutaangalia namna ya kulifacilitate hili.
Yeah.
Unaona hiyo sanaa?
Yeah.
Sasa unajikuta sometimes maendeleo yenu mnayachelewesha kutokana na nyinyi wenyewe hamjaamua nini mnataka.
Na nyongeza ya hilo ni kwamba kama siku tano unakusanya milioni 100, matarajio mwezi mmoja milioni 600.
Au tayari wewe. Naam. Ndio.
Sasa wakati mwingine kwenye maandiko ya mradi kile kinarudia kile ulichokisema juu ya uwezekano sasa. Maana sema yes or no, uwanja rasmi mkubwa au training facilities wa mazoezi, mnao uwezo kwenda na andiko sasa kwamba tunajimudu sisi, payback period ndani ya miaka 10 sisi, kwa sababu kila mwaka wanachama wetu tunaweza bila hata deal za kibiashara, sisi wenyewe tunaweza tukaraise kiasi hiki cha fedha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mkitukopesha ndani ya miaka 10 hela yenu inarudi kupitia tu wanachama kabla hatujafanya kitu kingine. Kwa hiyo inazidi kuongezea nguvu ya ushawishi.
Manake hata kama hawa viongozi waliopo wakaondoka, lakini kwa muktadha huu ambao unaozungumza, manake club yenyewe itakuwa ina uwezo wa kujiendesha na kufanya makubwa kuelekea siku za usoni.
Yeah. Yeah.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Viwanjani.
Yeah.
Aghlab namsikia Mangasoda anasema ni baba la vipindi vyote Afrika Mashariki na Kati, na mimi nimelithibitisha hilo. Unao nafasi pia kwenda kutembelea kwenye kurasa zetu mama za mitandao mbalimbali ya kijamii, anzia ukurasa wetu mama wa Azam Sports kwenye Instagram pale. Taarifa hizi utakwenda kukutana nazo, lakini pia highlights mbalimbali za mambo kadha ambayo amekuwa akionyeshwa na Azam TV. Mtembelee pia Ramadhani Mbwaduke kwenye ukurasa wake, sawa pia kumtembelea Rashid Hamis kwenye Instagram yake, nenda kamwongezea wafuasi, utembelee pia ukurasa wangu. Kwa sasa bado tunaziangazia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Baada ya kuitazama taarifa ya Young Africans, moja kwa moja tuziangazie taarifa kuhusiana na bajeti za Simba na Yanga kuelekea kwenye msimu mpya. Ndio kizungumkuti, ndio swali ambalo lipo kwenye vichwa vya mashabiki wengi sana wakisubiri na kufahamu kwa kina kile ambacho kitajiri. Mashabiki na wadau wa soka nchini wanasubiri kwa hamu kubwa kwelikweli kuweza kufahamu bajeti za klabu ya Simba na Yanga kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Mbali na mashindano ya ndani, pia timu hizo zitakuwa na nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba na Yanga zinatarajiwa kuanza maandalizi ya msimu mpya mwishoni mwa mwezi huu kwa kuweka kambi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa timu hizo zimejikita kwenye usajili ikiwa ni pamoja na kuwapa mkono wa kwaheri baadhi ya wachezaji walioshindwa kufanya vizuri katika msimu uliopita. Na ni kuarifu tu ya kwamba mtazamaji na wewe ambao unafuatilia, lakini pia niwape nafasi wachambuzi kuchambua kwamba bajeti za msimu uliopita kwa timu za Simba na Yanga, Simba inatajwa ilitumia zaidi ya shilingi bilioni 28 katika msimu uliopita, wakati Young Africans ilitumia shilingi bilioni 24 kwa msimu uliopita. Mbwaduke na Rashid, macho na masikio ya wengi hivi sasa yanasubiria kuona bajeti za Simba na Yanga kuelekea msimu wa 2025 26 wa mashindano. Rashid ametoka kuzungumzia awali kwamba bajeti ya msimu uliopita ya Yanga ilikuwa ni shilingi bilioni 24. Wakati unatolea mfano ya kile ambacho wamekifanya Yanga ndani ya siku 5, Rashidi akasema hapa hiki ambacho wamekifanya Yanga kwenye siku 5, kama watakuwa na mwendelezo ndani ya siku 30, maana yake watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikia malengo ya kile ambacho walikifanya katika msimu uliopita. Sasa kipi ambacho kinagonga kwenu wachambuzi? Bajeti za msimu uliopita kwa Yanga, tukianzia kwa Simba, tuanzie hapo, ilikuwa ni milioni 28 ambayo kusema kweli matunda yake ni madogo sana, kufika fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika, lakini hawana kikombe chochote cha ndani. Karibu sana.
Kwenye hizi bajeti najua watakuja, maanake ilikuwa ni mapato na matumizi kwa mwaka huu wa fedha ambao baadaye wakati wanawasilisha nyingine wataonyesha kwamba walitumia hivyo au hawakutumia hivyo, vyovyote itakavyokuwa. Lakini kimsingi kwenye kazi mama ya Simba na Yanga ni pale uwanjani ndipo ambapo umegusia. Juu ya mafanikio ya Simba inategemea mtu unatafsiri vipi. Kwa kiasi kikubwa wamepiga hatua sana.
Sana.
Bahati mbaya tu aliye juu yao, yani mpinzani wao ame raise bar, ameongeza kiwango. Tulizungumza hapa katika baadhi ya majukwaa. Ndio hicho tu kinachowaponza Simba, kwa sababu Simba yenyewe kwenye ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe, tumesema mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, performance ya msimu ndo namba 2 Simba. Yaani Simba zote unazijua hapa, sijui kina Chama, kina Mutshimba Mugalu kwenye ligi kuu. Hii ndio best namba 2, lakini haijatoa ubingwa. Ni kwa sababu ya factors za nje yao, kwa sababu mpinzani wao ame raise bar, kwa sababu Simba yenyewe kuperform asilimia 87 katika kuanzia 2010. 2009 waliperform asilimia 94, ndo best katika ligi, best kwa Simba.
Sawa sawa.
Lakini kwa Simba yenyewe hii ndo ya pili ya msimu, lakini haijatoa ubingwa. Sio kwa sababu hawajafanya vizuri. Hapo ujue watu vizuri waelewe. Simba kwa vigezo vyao hii ndio best ya pili, ila tu kuna mpinzani wao ameongeza sana bar kupata point 82 ni performance ya asilimia 91.
Kabisa.
Sasa anyway, malengo hizi timu zetu uzuri wake yamehama sio tu nyumbani. Nyumbani ipo mojawapo, lakini kimataifa. Sasa kimataifa hii budget tunaogusia Hassan na watazamaji wako ni muhimu sana.
Na tunaianza ya Simba ambayo milioni 28.4.
Ni muhimu sana kwa sababu hii ndio inaweza kuleta magolgeta, washambuliaji wa kuweza kuweka mipira wavuni, viungo wakata shombo, wakata nini, wakata umeme sijui, wakata kuni, makipa wadaka mishale, ni kupitia hiyo bajeti.
Bajeti.
Ni bajeti hiyo ndio inawezesha Simba kuamua waende wapi wakafanye mazoezi, ni bajeti hiyo inaamua Simba pre-seasons, Simba waende lini katika mechi ya ugenini.
waende wapi pre-season,
Ya unaweza kwenda hata wiki kabla, si mna pesa bwana, mnaenda kukaa mna wasiwasi gani? Lakini mkiwa ya unga unga mwana mtaenda kesho mechi mnatua leo. Sasa ukiangalia katika malengo hayo ni muhimu sana, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unakuja 25 26, very challenging. Una changamoto mno kwa kuangalia majina ya timu ambazo kuna uwezekano wakienda kukutana nazo kwenye makaratasi.
Kabisa.
Ingawa uwanjani timu inaweza kuwa na jina kubwa, inatazamiwa mengi, uwanjani kwa tofauti. Tuliona PSG na Chelsea. Matarajio kwamba PSG waliopiga piga watu 4-4 nini nini mpaka sisi wanatupiga 4 Real Madrid.
Na wewe ni Real Madrid, Na wewe ni Real Madrid.
PSG. Yes.
Okay.
Umeona?
Na wewe ni miongoni mwa wale ambao mlisema leo Chelsea inakwenda kucheza na dunia.
Bwana. Uwanjani kwa tofauti. Sasa Simba kwenye taratibu za CAF, taratibu yake timu 16 zitakazofuzu ligi hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
ndio Ndio.
Endapo Simba Yanga zinafuzu assumptions. Alafu wale walio juu yao wakafuzu. Kwa kawaida huwa zile timu 16 1 mpaka 4 kwa uzito wanafanya kwenye descending order, yani ni pointi nyingi na kwa juu na hesabu mpaka ya 4 katika zilizofuzu zinaitwa poti 1.
Ndio.
Alafu inafuatia hapo ya 5 mpaka ya 8 poti 2.
Ndio.
Ya 9 ya 12 poti 3, alafu 13 mpaka 16 poti 4.
Ndio.
Sasa kwenye msimu ujao hizi za juu kama zinakwenda kama zilivyo, poti 1 unaikuta Ahli, unaikuta Mamelodi, unaikuta Esperance de Tunis, unaikuta RS Berkane. Poti 2 msisitizo hapa narudia, kama zote zinafuzu. Poti 2 unaikuta Simba, unaikuta Yanga, unaikuta Pyramids, ni miongoni mwa zile ambazo ziko kwenye poti 2 pamoja na Al Hilal Omdurman. Hizi zote zinaitwa poti 2 hazikutani kwenye utaratibu wa makundi. Kama ukutana mbele uko robo nusu.
Sawa sawa.
Sasa poti 3. Poti 3 utaikuta Petro kama inafuzu.
Petro de Luanda.
Petro de Luanda. Kuna Orlando Pirates ambao ni wana nusu finali ligi ya mabingwa msimu huu. Kuna ASEC Mimosas, umeshaona? Kuna FAR Rabat. Poti 3. Poti 4 mojawapo ni MC Alger ambayo ndio iliongoza kundi A la Yanga. Nimekutajia tu baadhi. Sasa hapa maana yake Simba Yanga kama wako poti 2, hao nilowataja lazima mmojawapo unakutana naye kwenye kundi lako, kasoro hao ambao mko kwenye poti 2 nao. Si ushaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa mfano
maana kwenda kukutana na Ahli jambo la kawaida.
Poti 1 kuna Al Ahli kwa mfano, poti 2 ndo upo wewe Simba au Yanga. Poti 3 yupo Orlando. Alafu poti 4 yuko MC Alger. Unaliona ile kundi? Ukisajili kigumashi gumashi kijanja janja utachomoka hapa kwenye makaratasi tunavyoona.
Hawezi kutoka.
Umeshaona? Sasa kwa hesabu za mbali wakati wa usajili lazima kuanza kuwafikiria hawa. Tatizo la Yanga Simba kwa mfano.
Manake Mbwaduke unakusudia kusema unatazama mahitaji ya timu kulingana na mashindano ambayo timu inakwenda kushiriki.
yes, Kabisa. Na kwa timu hizi sasa hivi mfano robo kwa Simba sio kipimo tena. Ya robo finali sio kipimo. Msimu huu amefika finali. Maana robo mpaka wanaitwa mwaka robo. Wale wanaotania mwaka robo sasa hivi waite mwaka finali. Maana wao lengo lao sasa itakuwa michuano ya CAF ni finali au ubingwa. Sasa katika safari yako hii miiba unaenda kukutana nayo ndo hii. Yaani inaweza poti 1 watakuwa ndio nimetaja Mamelodi au Ahli au RS Berkane au Esperance de Tunis. Poti 2 ndo upo wewe Simba. Poti 3 ni Orlando au Petro au ASEC, umeshaona? Asa au FAR Rabat. Alafu poti 4 Hamad umeangukia kwa MC Alger. Maana anaweza kwa timu nyingine. Sasa Simba Yanga kwa mfano kwa michuano ya msimu huu iliyoisha ya CAF. Miongoni mwa matatizo ambayo kama wenyewe wamesahau tuwakumbushe wakaadress haraka sana ni juu ya kuweka mpira wavuni. Maeneo mengine yote Simba Yanga wanafanya vizuri kwa sababu nakupa hivyo. Michuano ya CAF msimu huu kwenye kanzi data yao. Timu inayoongoza kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti namba 1 ni Enyimba. Sizungumzii mafanikio, nazungumza kufika na kufanya majaribio pa mechi ni mashuti 16 ndio namba 1 Afrika kwenye michuano ya CAF msimu uliomalizika 24 25. Namba 2 Simba ya Tanzania mashuti 15. Namba 3 Yanga ya Tanzania.
Lakini licha ya kuwa namba 2 kupeleka mashuti langoni hawajafanikiwa kufunga mabao mengi.
Hicho ndio ninachotaka kusema kwamba kwenye kuaddress wapate watu wenye uwezo wa kuconvert nafasi. Mfano Simba pa mechi wastani wamecheza mechi 12 kuanzia hatua ya makundi.
Ndio.
Kila mechi anapiga mashuti 15, lakini amefunga magoli 12. Maana goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 7%. Ni kiwango cha chini mno. Yanga ndio ya tatu Afrika kwenye michuano ya CAF kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti. Kwa wastani wapiga mashuti 14. Mechi 6 wamepiga mashuti 84. Magoli waliofunga 5. Goal conversion rate ni 5.9%, around 6%. Chini zaidi. Huwezi kutoboa Kama wewe kazi yako unafika alafu buu nje, buu nje. Kwa hiyo wakati unaenda kushughulikia
Mbwaduke, ngoja tumpe nafasi pia Rashid aseme jambo, maana umetabahari kwa kiwango kikubwa mno na umefungua vichwa vya watu wengi sana.
Sawa.
Rashid, kwenye bajeti za Simba na Yanga bado tunaizungumza Simba. Msimu uliopita walitumia kiasi cha shilingi bilioni 28.4, unaweza kusema ni 28 na nusu.
Yeah.
Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye msimu ujao kufuatia kile ambacho walikifanya na bajeti ambayo kiasi ambacho walikitumia na kuelekea msimu huu? Siku chache tu zilizopita hapa tumemsikia rais wa heshima wa klabu hiyo kwamba bado ndoto yake ni kuiona Simba inachukua ubingwa wa Afrika.
Na inakuwa timu namba 1 ya barani Afrika.
Naam.
Ni ndoto nzuri, mchakato wake ni mgumu, lakini penye nia pana njia.
Kabisa.
Kikubwa ni kuweka jitihada, na unaziweka wapi jitihada? Mo yeye ni mwekezaji.
Ndio.
Anaishi kwenye asilimia zake zile 41.
Sawa sawa.
Wanachama wa Simba chini ya mwenyekiti 49, 49, 51 ndio yupo kwa wanachama ambayo yuko chini ya mwenyekiti Mangungu, sio?
49.
Yeye ndo ana kazi kubwa ya kuweza kuona wanawezaje kufikia malengo hayo ambayo mwekezaji ana ndoto nayo. Lakini kimsingi ni kwamba nikijaribu kuvuta kumbukumbu mapato na matumizi ambayo Simba walijumuisha kwenye mkutano mkuu wa wanachama ambao walikuwa wakieleza hayo, bado inaonekana kiwango kikubwa cha pesa kilitoka kwenye upande wa mwekezaji, na kwa maana ya mataasisi na makampuni ambayo yalijiassociate na clubs, ambapo kwenye mchango wa moja kwa moja kwa wanachama wa Simba haikuonyesha high figure kwenye huo mchanganuo wa kiwango cha pesa ambacho walikitumia.
Na wakati unazungumza huo mchanganuo, Rashid, naomba pia niwape faida watazamaji ambao wanafuatilia, kuwapa mchanganuo wa matumizi kwa maana ya mapato na matumizi ya kile ambacho club zote mbili imezipata, ili hata wakati unazungumza usimpe shida kufikiria sana unazungumza kitu gani.
Yeah.
Kwenye maeneo ya matumizi ambayo club zote mbili imetumia, na eneo la kwanza ni kwenye usajili wa wachezaji, ndio imetumika hizo fedha. Eneo la pili ni mishahara ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Eneo la tatu ilikuwa ni gharama za usafirishaji ama safari za timu. Timu zimesafiri kutoka eneo moja kwenda maeneo mengine. Na sehemu nyingine ya matumizi ilikuwa ni masoko na promotion. Manake wakati mwingine timu lazima uweze kuitangaza. Kwa hiyo kwenye masoko na promosheni zilitumika gharama zikaingia sehemu ya matumizi ya msimu uliopita. Wakati mwingine pia kambi, kama vile ambavyo Mbwaduke umezungumza, utaamua unakwenda kuweka kambi wapi ya muda gani, na hata kusafiri unaweza ukasafiri wiki mbili kabla, kwa sababu fedha unayo na inategemea na ratiba ya ligi tu ya eneo ambalo unashiriki. Na sehemu nyingine fedha hizi zimetumika ni kwenye mashindano ya kimataifa, Rashid, pamoja na Mbwaduke, ndio fedha namna ambavyo zimetumika. Lakini sehemu nyingine ambapo fedha zimetumika ni kwenye kulipa kodi za serikali. Inafahamika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ni uwanja wa unaomilikiwa na serikali ya Jamhuri na maeneo mengine, si kwenye uwanja tu, na maeneo mengine kwenye hizo kodi za serikali. Wachambuzi watakuja kusaidia hapo. Serikali inachukuaje fedha kutoka kwenye hizo timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Nadhani sasa Rashid itakuwa nimefungua kwa upana wake na mawanda yake kukupa nafasi ya wewe sasa kutabahar na kutuambia kwa kile ambacho nakwenda kuzungumza. Karibu.
Uchanganuzi ni mtu kupata ufahamu kwamba hicho kiwango kimetumikaje.
Sawa sawa.
Lakini nilichokuwa najaribu kufafanua ni hicho kiwango kimepatikanaje.
ndio
Unaelewa sijui? Yaani hicho kiwango cha pesa kimepatikanaje?
Mapato.
Hicho ambacho umejaribu kuwaelezea waelewe ni kwamba hicho kile kiwango kilichopatikana kimetumikaje.
Kimetumikaje.
Unanielewa?
Sawa sawa.
Sasa ndio nilichokuwa najaribu kueleza kwamba kwenye ule ufafanuzi wa hizo kiwango cha pesa ambacho kilipatikana, unaona kwenye rate ya mashabiki au wanachama ambao kimsingi ndio wenye haki ya kumiliki club, baa yake ilikuwa iko chini sana tofauti na namna ambavyo taasisi na makampuni zilijiassociate na club pamoja na nguvu ya mwekezaji ambayo ndio ilienda kuboost hicho kiwango ambacho tunajaribu kukielezea namna ambavyo kilitumika.
ndio ndio kabisa, Sawa sawa.
So Wanapaswa pia uongozi wa Simba Sports chini ya mwenyekiti Mangungu
Ndio.
kuweza kuona wanawezaje kutengeneza platform nzuri za kujiassociate na wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club ili ku raise bar ya kiwango ambacho wanaenda kukitarget kutumia kwenye kiwango cha pesa.
Sawa sawa.
Sasa unajua haya yote jana alizungumza Mo kwenye kiwango cha pesa ambacho ametumia is almost bilioni 87, unaelewa? Akafafanua mpaka zimepatikana hizo bilioni 87. Wewe na ubishi wako, wewe na jeuri yako, wewe tu na husda zako, utakuja utafafanua, utabisha, utafanya ambavyo vyote ambavyo wewe unaona, lakini ni ukweli usiopingika, ndio kiwango ambacho yeye katumia, amesema. Sasa wewe kama unataka kwenda kuaudit imepatikanaje, alitumiaje, unaelewa? Hayo ni majukumu yako. Sasa wewe sasa kwa nafasi yako ukiwa ni mwanachama wa Simba, unaelewa, wewe usiende kufanya auditing kwenye kiwango ambacho mwekezaji aliweka.
Ndio. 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 Na unachotakiwa kufanya ni nini?
Wewe nenda kafanya auditing kwenye nafasi yako ambayo iko chini ya mwenyekiti Mangungu, sababu ndio kwenye nafasi yako ndio ambapo wewe unamiliki club. Ambia okay, kama mwekezaji aliweka kiwango hiki cha pesa ambacho yeye alispend, unaelewa, sisi nafasi yetu kwenye hii kiwango cha pesa ambacho alikizungumza mwekezaji, sisi position yetu ilikuwa ni ipi? Unaelewa? Jibu ambalo utakalipata pale ndio mtarudi sasa kumwambia mwenyekiti, mwenyekiti, mgoja kwanza, kwenye huu mzigo ambao mwekezaji aliweka, sisi mbona kama tunaonekana hatukufanya kitu, umeelewa?
Ndio.
Au kama tulifanya kitu, mbona kama yeye amechukua portion yetu ameweka kwenye eneo lake.
Ndio.
Hebu sema na wewe portion yetu kwenye hiki ambacho alikifanya, portion yetu ni ipi? Lakini kama hakufanyika kitu means nyinyi uwe mpole na utaendelea kuwa tegemezi.
Uwe mpole.
Manake hata kwa upande wa pili wa shilingi kile ambacho alikuwa anakizungumza Mbwaduke, wanachama wa Young Africans sasa hivi wanaweza kutoka hadharani na kusema sisi ndio Yanga na sisi ndio wenye timu yetu, kwa sababu ndani ya wiki moja tumekusanya kiasi cha shilingi
Very true. Yeah.
100 milioni.
milioni 100.
Yeah.
Anaweza akatamba tu
Yeah.
Kabisa kabisa, na unajua hicho kitu kuliko unakaa unalaumu kwamba mchezaji fulani kasajiliwaje, mchezaji fulani kasajiliwaje, ili hali sasa mwekezaji anapokuja ku raise kwamba hiki ni kiwango cha ambacho mimi nimetumia, unaelewa?
hata kama hajachangia, lakini Ndio.
Nyinyi mna eneo lenu, eneo ambalo mnaweza kuhoji, eneo ambalo mna nafasi ya kusitisha, umeelewa, kile ambacho kinaendelea, kwamba hapana bana, sikiliza bana mwenyekiti, hiki ambacho kakifanya mwekezaji sisi hajatulizisha, umeelewa, kwa nafasi yetu kwenye hiki ambacho tumekuwa nacho, hebu mwambie aongeze hapo alipo ili tuwe na timu bora kuliko hiki ambacho amekifanya.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini hayo yote huwezi kuwa nayo kama tu hauna mfumo ambao unaweza kukupeni hiyo nafasi ya kumiliki club kwenye nafasi ambayo itaipa strong financial club itakuwa, lakini nyinyi mtaonekana ni wamiliki tu kwa mujibu wa kanuni na taratibu za nchi.
Ndio.
Si unanielewa?
Rashid, kabla hujaondoka hapo, mtazamo wako ni upi?
Sasa hapo yeah.
Kama msimu uliopita Young Africans, amini Simba na Yanga zilitumia shilingi bilioni 28 kwa Simba na Yanga ikatumia shilingi bilioni 24. Unaona iko kiwango kinaweza kikavuka kwa maandalizi ya msimu huu na mahitaji ya kile ambacho timu zote mbili inahitaji?
Kwa matamanio ya mashabiki wa Simba, kwa matamanio ya mashabiki wa Yanga, kwenye sikio langu na macho yangu nikiwashuhudia matamanio yao, na bahati nzuri viongozi wao wa juu kabisa wa vilabu wamekuwa wazi na bayana kuonyesha nia ya kutaka kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa ili uweze kufanikiwa, Mbwaduke alikuwa anajaribu kueleza pot za mashindano ya Champions League. Ili Simba au Yanga awe bingwa, anatakiwa kuangalia mfuko wake na wapinzani waliokuwepo mbele yake, kwamba ili mimi niweze kuwa challenge hawa ninapaswa kuwa the same au ninapaswa kuwazidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa ukishachukua hiyo notice, maanake unarudi kujifanyia tathmini kwamba jamani, tuna uwezo wa kuwa mabingwa Afrika ni kwa sababu tuna uwezo wa kubattle na hawa financially, tuna uwezo wa kubattle na hawa kwenye pitch, tuna uwezo wa kubattle na hawa kwenye kila kitu.
Pesa ile.
Bahati nzuri takwimu za CAF kwa mujibu wa mitandao yao kwenye fan engagement, Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika ambao wao walisadiki na kuwapa tuzo kwamba ndio klabu yenye mashabiki bora barani Afrika.
The best. Yeah.
Lakini hiyo ni sifa ambayo kimsingi uongozi wa Simba Sports Club ilipaswa kwenda kubadilisha hiyo sifa kuwa pesa, kwa maana ya kwenda kuhamasisha mashabiki wa Simba, kuhamasisha wanachama wa Simba, kwenda kutengeneza klabu ambayo inakuwa well strong financial, kwa maana ya kuchangia kilichokuwa bora ili kudai wachezaji waliokuwa. Leo unaenda kucomplain Budo mchezaji mbaya, hatumtaki Nouma, hatumtaki sijui nani.
Umefanya nini? Yeah.
Hiki kiwango ambacho mwekezaji amesema ni iwe mchezaji mbaya iwe ni mchezaji mzuri, yeye amejikuna alipoweza.
Ndio.
Wewe ulifanya nini kwenda kutekeleza aliyekuwa bora zaidi?
Lakini Hassan,
Ndio, Mbwaduke nao nataka kuchangia, karibu.
yeah. Najua klabu kama Yanga kwenye eneo hili na kuwaengage mashabiki wao, wanachama wao, hatua waliofikia kwenye mchakato, maana tunajua hizi klabu ziko kwenye mchakato, inawapa fursa zaidi.
Ndio.
Simba inaelekea kuna mahala kama hapako sawa juu ya kuwashirikisha wanachama, tunalifahamu. Lakini sasa kuwapa faraja mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba ni kwamba hapa tumezungumzia miongoni mwa source of revenue, vyanzo vya mapato vya klabu, lakini kuna vyanzo vingine ambavyo bado wana uwezo kushiriki kwa kiwango kikubwa, wakati hili lingine bado kina Mangungu, kina Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi wanaendelea kuliweka sawa, ambalo ni ipi?
Ndio.
Dunia nzima mapato makubwa ya klabu yapo aina tatu. Namba moja wanaita merchandising, namba mbili TV broadcasting, namba tatu match revenue. Tukianzia namba tatu match revenue, kila mechi ya Simba, kila mechi ya Yanga, mashabiki wa klabu hizi na nyingine zote. Sasa hapa tunawakilisha, tunamisha Azam, Singida Black Star wajae uwanjani hapa, wanazipa nguvu timu zao kwenye fedha, chanzo cha mapato tukanayo na milangoni kwenye mechi.
Full house.
Lakini kwa uzito kutoka juu na kuja namba mbili TV broadcasting, na tuseme broadcasting kwa ujumla, iwe TV iwe radio.
Haki ya matangazo tuseme.
Yes, hao partners wa hizo club. Hapa tunazungumzia kwa Simba Yanga ni Azam Media. Ukiwa una subscribe hivi vifurushi hivi vya TV, kadri inavyowezekana vingamuzi kwa wakati unalipa, maana yake unawezesha sasa Simba Yanga waendelee kupata nguvu kifedha, kwa sababu huyu mdau wao, partner wao huyu Azam Media, ni kwamba lazima umuunge mkono ili naye apate nguvu ya kuendelea kuwaunga mkono.
Vingamuzi.
Namba moja, merchandising.
Very true.
Merchandising sasa pana kununua zile skafu, jezi zile zote zile ndo sehemu ambayo iko nyingi ndio ina fedha nyingi. Kwa hiyo mbali na ile ya wanachama ambayo kama Yanga ni shilingi 24,000, lakini nyingine nunua jezi za Yanga, nunua jezi za Simba original, sio mafamba, sio fake. Nenda uwanjani jaa, lakini Azam Media kuwa nayo karibu, kwa sababu ndio inakupa nguvu wewe klabu yako ikasajili wewe mchezaji ambaye mnampigania labda sijui Musa Balakonte, ane kisu kikali ndo anayekula nyama.
Yaani hapo unazungumzia
Hicho kisu kinapatikana kununua jezi, kuja uwanjani.
Rashid, kama umemwelewa vizuri Mbwaduke anazungumzia hata hawa subscribers ambao sisi tunawazungumza kwamba kulipia kwenu visimbuzi vya Azam TV
Yeah.
Yeah.
manake mgawanyo wake ndo unakwenda huko kwenye hizo clubs.
Yeah.
Kwa sababu klabu zote ligi kuu Tanzania bara zinapata share yake kutoka Azam.
Zinapata hela, unaelewa?
Ndio maana yeah.
Zinapata hela vizuri. Na ukitaka kuangalia hilo, Simba kwenye utaratibu wa mzabuni wa jezi, Simba wao walichagua kipindi cha CEO Barbara, aliamua kuuza, umeelewa, mzabuni alete kiwango cha pesa, alafu wao iwe ni kama sehemu ya mapato ya club, alafu then mzabuni sasa klabu neno ambayo itakuwa inawajibika ni kuhamasisha wanachama na mashabiki kumuunga mkono yule mzabuni.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Means, unajua hapo manake ni nini? Manake ni kwamba club imeweka specific number kwa mzabuni. Kama nakumbuka, mzabuni alitoka aliambiwa alipe bilioni 2.
Kwa maana ya Sunderland.
Mzabuni wa mwaka juzi, kabla ya Sunderland aliambiwa alipe bilioni 2.
Okay.
Kwa manake klabu tayari ilishaingiza bilioni 2. Alafu haijihusishi tena, manake ishapata cha kwake.
Ndio.
Kwa jukumu lake ni kumtengenezea mzabuni mazingira bora ya kufanya biashara, si ndio? Kwenye hesabu sasa, manake kwenye swala la jezi, manake Simba anakuwa amemaliza. Linakuja sasa kwenye hizi taasisi zingine, si unaelewa wanafanyaje ili upate hela kutoka kwa Azam TV? Manake unatakiwa kutengeneza mifumo mizuri kwa wanachama na mashabiki wa klabu yako waweze kufanya kulipia visimbuzi na kununua bidhaa Ya mdhamini huyo, ili nyinyi tayari mpate kiwango ambacho kitakuwa pia ni specific number, mkijumlisha na ule mzabuni wa jezi, mnaanza kukaribia mahitaji yenu ya
Sawa sawa. Sasa, Rashid, kwenye muktadha huo umenikumbusha kiasi ambacho Simba pia waliingiza tangu kuanza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Simba bana imekusanya takriban shilingi bilioni 10.9 kwenye mashindano ya CAF tangu mwaka 2018. Sasa ngoja nikusomee hii taarifa ili upate nafasi ya kuzungumza kwa mapana zaidi. Klabu ya Simba imevuna jumla ya shilingi bilioni 10.9 kwa mabadiliko ya fedha za kigeni kwa sasa tangu ilipoanza kufanya vizuri katika mashindano ya CAF msimu wa 2018 2019. Fedha hizo ni zile ambazo klabu imekuwa ikilipwa kwa kufika hatua mbalimbali kama ambavyo inaonekana hapo kwenye luninga yako mtazamaji. Na katika ligi ya mabingwa Simba imefanikiwa kucheza robo fainali mara nne huku ikicheza robo fainali ya moja kwa maana ya kombe la shirikisho kabla ya kufika fainali mwaka huu. Tumekupa nafasi ya wewe pia kushuhudia Simba ikikusanya shilingi bilioni 10.9 kwenye mashindano ya CAF tangu mwaka 2018. Rashid, sasa kwa namba hizi nadhani hapa mtapata maanda makubwa sana wewe na Ramadhani Mbwaduke kwenda kuongezea kile ambacho mlikuwa tukijadili hapa.
Sasa umeona hizo ni bilioni 10 ambazo wamezivuna kutoka 2018 19 kwenye mashindano ya CAF.
Ndio. Ndio.
Manake ni nini? Manake hapo pia ndani yake kuna mabadiliko ya mifumo ya kifedha kwenye mashindano ya CAF.
Kabisa.
Sasa hivi kuna ongezeko la pesa ambapo Dr. Motsepe na kamati yake ya mashindano na kila kitu wamejaribu kuangalia gharama za timu namna ambavyo zinaingia, mabadiliko ya teknolojia, so na wenyewe wameamua kuboost, unaelewa, wakasogeza hapo, wakakaribisha mashindano ya African Football League kwa maana ya kuendelea kuboost financial systems za club ili kuweza kutoa misuli mizuri ya kufanya usajili. Maanake hicho pia kimekuwa ni sehemu ya kipato. Lakini unaingiaje? Wana masharti yao. Moja kati ya masharti ambayo walikuwa wameyaweka ni fan engagement. Simba Sports Club walikuwa ni miongoni mwa klabu ambazo ni chache ambazo zilichaguliwa na ndio ilikuwa ni club ambayo ilikuwa haina wasifu mkubwa kuliko vilabu vyote ambavyo vilikuwepo. So unaona ni kwa nguvu, kwa kiwango gani mashabiki waliifanya klabu yao kuingia kwenye wasifu wa vilabu ambavyo vilikuwa vina sifa ya mafanikio kuliko wao.
Kabisa.
So unaelewa? So kwenye huo muktadha means ili waendelee kuvuna hizo pesa Kwa maana ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF wanayoshiriki, wanahitaji kusajili wachezaji wakubwa.
Ndio.
Yaani mfano rahisi ni kwamba timu yoyote ndani ya NBC Premier League ili awe bingwa anatakiwa kupiga mahesabu ya timu tatu.
Ndio.
Anatakiwa kuwatazama Azam, anatakiwa kuitazama Yanga, anatakiwa kuitazama Simba. Manake wewe huwezi kuwa bingwa kama hujawatazama hawa. Itokee kwa kudra Mwenyezi Mungu aseme nataka nyinyi mwe mabingwa. Umeelewa? Lakini inatokea kwa muda gani?
Lakini Rashid, kwenye muktadha huo kidogo tu nataka niachane na wewe njia panda. Ukitazama timu kama Singida Black Stars, sajili ambao walifanya msimu huu, ukiitazama kabisa ni usajili wa kiwango cha juu sana. Aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, unaona wachezaji ambao walishiriki mashindano makubwa sana Afrika. Unawazungumza nyota ambao wamepata nafasi na experience kama sio exposure ya kutosha kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Unawazungumza wachezaji ambao wameshacheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini kwenye hizi timu ambazo unasema ukitaka kuchukua ubingwa lazima uwatazame hawa watatu. Kwa nini isiwepo na Singida Black Stars kwa kile ambacho amekifanya msimu?
Singida ni wachanga, Singida ni wachanga sana. Bado wana njia za kujifunza. Uongozi wao bado una vitu vya kujifunza. Wamekuja unajua unapozungumzia Simba, Yanga na Azam, kwanza kwenye mfumo tu wa uongozi unaelewa, wanapo haya ambayo unayaona kwa Simba ni kutokana kuna ufa kwenye safu ya uongozi, ndio haya unayaona.
Ndio.
Unayoyaona Young Africans, furaha yote hii ni ukuta ambao hauonekani kuwa na ufa, umeelewa? Unaoyaona Azam FC unaona ni safu ya uongozi ambayo haijawahi kutetereka kwenye misingi yake. Singida wanakuja, ni kweli umeona, na wao pia walifanya tathmini ili si tuka challenge Tunatakiwa tuingie kwenye namna ya kuwatazama hawa wanafanyaje usajili. Wametumiwa kiwango kikubwa cha pesa, bado wanaendelea kuimarisha safu ya uongozi. Mara kadhaa wamekuwa wakileta mabadiliko ya safu ya uongozi.
Mabadiliko.
Yeah.
Leo iko hivi, kesho iko hivi, unaona bado wanajifunza. Na bahati nzuri wamepata nafasi ya kwenda kuwakilisha kimataifa msimu unaokuja. Manake pia wataenda kujifunza kwamba okay, ili mimi siwapi nafasi ya kufanikiwa sana, japo mchezo wa mpira wa miguu unaelewa. Yes. Mimi siwapi nafasi ya kufanikiwa kusema kweli.
Hata na Mungu la kitu ulisema hatukuwa tunaipa nafasi.
Lakini kwani kilitokea nini? Na Mungu amekwenda, hawajafunga hata goli moja. Nini kushinda mechi?
Wameingia makundi.
Makundi wapo.
Wamevuka hatua ya makundi. Kuna timu ambazo zimekuwa zikishiriki au mashindano na zinashindwa kufika
Wapo kwenye makundi. Ndio nakwambiaje?
Ila hapo niongezee kidogo kwamba mpira adabu yake ni kwamba
hatua ya makundi. Ngoja kidogo Mbwaduke, kabla hujaongezea. Tunakubaliana licha ya kwamba Singida ni wachanga na ni wanafunzi wanajifunza, lakini ni wanafunzi wazuri.
Kwamba Yeah, ni wanafunzi wazuri ambao wanaonyesha nia ya kutaka kufanikiwa, lakini somo lenyewe ambao wanajifunza halihitaji miaka miwili ili wafanikiwe.
Mbwaduke, nilikukatiza.
Wanahitaji muda zaidi wa kuweza kufanikiwa.
nilitaka nijazie kwenye maelezo yake kwamba mpira wa miguu bahati mbaya hapa nazungumzia kwenye makaratasi,
Yeah. Yeah.
Ndio.
uwanjani huwa ni tofauti. Nakupa mfano, hawa Singida hawa kiwango cha juu alichokionyesha dhidi ya Simba waliofungwa 1-0 kilimponza El Sasi, amefungiwa miezi 6 kwa sababu ilikuwa na clear chances za penalty kama tatu.
Ndio.
Walifungwa 1-0, lakini uhalisia kwenye mechi ilimponza El Sasi, kafungiwa miezi 6 mwamuzi. Nusu fainali kombe la shirikisho Simba amefungwa 3-1, ambayo kama nani Adebayo angekuwa makini Simba angefungwa zaidi ya goli 3 katika nusu fainali, alifungwa 3-1. Ndio maana akaenda fainali.
Victorian.
Azam wakatolewa hatua za awali kombe la shirikisho na Mbeya City ambayo ni ya championship, sasa hivi imepanda iko ligi kuu,
Na Per.
Ligi kuu, ndio.
ilikuwa championship. Kwa hiyo mpira wa miguu wakati mwingine kwenye makaratasi tunavyoona, kwenye uhalisia uwanjani wakati mwingine huwa ni
Si ndio maana dunia ilikuwa inacheza na Chelsea na dunia ikafungwa.
Unajua ndio hivyo vitu vinatokea, lakini huwezi kuniambia na yani huwezi kuniambia na
yeah. Au Marumo Gallants alifika nusu finali afu kule kashuka daraja.
Sawa, Rashid, turudi kwenye mjadala wetu wa msingi sana na tusihamishe mada.
nikaamini. Yeah. Yeah.
Yeah, ni kweli.
Umezungumza kwenye kile ambacho Simba wamekipata kwenye misimu ambayo ilipita, lakini Mbwaduke, sijasikia neno lako kwenye
Yeah.
Yeah.
hiki ambacho Simba wamenufaika nacho tangu msimu wa 2017-18.
Hapa inatupa picha moja tu kwamba klabu hizi kadri unavyokuwa serious kwenye michuano nako inapunguza gharama zako za uendeshaji, kwa sababu hicho ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho kwa tafsiri kwa watazamaji wako ni kwamba bilioni 1 ukiwa unatumia 50,000 kila siku, bilioni 1 tu utaishi miaka 54 na miezi 8 ufanyi kazi, wewe unaangalia Azam TV na kunywa juisi za Azam.
Nakula popcorn.
Bilioni 1. Sasa tukizungumzia bilioni 10 plus, nimeongea hivi ili kujua mtu ajue bilioni 10 kwa sababu ni fedha ambazo zinaweza kufikirika, hatujawahi kuzishika watu wa kawaida ambao sio kwenye biashara kubwa kubwa.
Kabisa.
Hata wa biashara, hata Mo mwenyewe pengine hazishiki, ila zinatembea kwenye benki. Ni hela nyingi sana.
Au kwenye miradi yake.
Yes, nimemtaja tu Mo, namaanisha matajiri.
Alijisemea Dangote alikuwa na hela ambazo hakuwahi kuzishika, ila ana kiwango kikubwa.
Nimetaja tu.
Akasema nikaenda kuspend, akaenda kuchukua benki
Zipo lakini uzishiki. Yeah.
hizo kiwango cha bilioni 10.
Yeah.
Akanazo kwenye gari, akaenda nyumbani akasema nataka nizione hizi zinafananaje, kwa sababu kwenye akaunti ninazo lakini sijui zinafananaje.
Zikoje? Yeah. Sijazishika.
Kwa hiyo akaenda kutoa, akaenda akamwambia usingizi hajapata.
Awe kulala.
Kesho yake
Unaona sasa? Kwa hiyo ni fedha nyingi tulichotaka kuzungumza hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini ndani yake hapa tumetoa summary. Hizi waziona ni summary. Lakini sasa hivi kwenye preliminary stage CAF kupitia kwa Dr. Motsepe ambaye ni rais wanatoa dola 50,000 na msimu huu unaokuja wameongeza ni dola 100,000. Preliminary stage, zamani ilikuwa fedha hizi unazipata kuanzia hatua ya makundi.
Group stage, yeah.
Ndio maana pale muhtasari wetu unaonyesha ni kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele mpaka fainali huko. Lakini sasa hivi hatua za awali kuna dola 100,000 kwa mfano kwa msimu 25-26. Ule uliomalizika dola 50,000 preliminary stages. Preliminary stages kuna ile ya awali, alafu kuna inaitwa raundi ya kwanza. Zile zote ni part ya preliminary kwa sababu michuano rasmi CAF kwenye hatua ya makundi. Ndio maana hata udhamini broadcasting rights na zinaanzia kwenye hatua ya makundi.
Kwenye hatua ya makundi kabisa.
Umeshaona? Lakini pia hapa tujajumuisha Simba hii iliyowekezwa kuanzia 2018 19. Hapa tumetaja tu CAF, hatujagusia Ligi Kuu Tanzania Bara ambako nako kuna kitu. Kwa mfano msimu huu, bingwa msimu huu 2024-25 ana milioni 650.
Kaokota kutoka kwa mdhamini wa Matengela.
Simba ana kama milioni 500 hivi. Kwa hiyo ukichanganya na kwingine kote ni kwamba mwisho wa siku lazima kwenye masuala ya fedha, hiki kinachoingia hiki ndio kinasaidia timu iendelee.
Hivi bingwa CRDB kapata shilingi ngapi?
Hii sikumbuki vizuri. Lakini ipo.
Hakuja na lile bango la mzigo pale.
Sikumbuki hata mimi.
Sikumbuki vizuri.
Basi itakuwa imekuwa close.
Ujambo lakini Utafika mbali.
Kwa hiyo kwenye kafu hiki walichokionyesha excellent.
Bana, ni kiwango cha fedha ambacho Simba wamekipata, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi hewani ni kipindi cha Viwanjani ambacho kinakujia pekee Azam TV, burudani kwa wote.
Yeah.
Wachambuzi wa zamu hii leo ni Rashid Hamis, unaweza ukamwita the heavyweight pundits dunia nzima, lakini pia ni naye Ramadhani Mbwaduke, unaweza pia kutembelea kwenye ukurasa wake ule wa Mbwaduke Stacks kwa ajili ya kwenda kushuhudia mambo kadha wa kadha. Na kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Baada ya kuitazama taarifa ya Simba kukusanya fedha ama mapato makubwa kwa misimu kadhaa iliyocheza, kwa sasa moja kwa moja tuelekee pale bondeni Afrika Kusini, lakini pia taarifa hiyo inahusisha hapa nyumbani. Aliyekuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Romain Folz anatajwa kujiunga na kuwa mrithi kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi aliyekuwa kocha wa timu ya Young Africans na aliyetimkia kule nchini Misri kwenye timu ya Ismailia. Taarifa kutokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini Afrika Kusini vimeripoti kuwa Yanga imefanya mazungumzo na mkufunzi huyo mwenye umri wa miaka 35. Sio mkubwa sana,
Yeah.
Hauhitaji maarifa.
ni kama Gift Macha hivi, bado ni kijana mdogo sana.
Football ni maarifa. Gift Macha akaamua kuwa mtozi bora kwenye kiwanda cha uzalishaji ndani ya Azam TV.
Sawa sawa.
Unaelewa? Bwana mdogo, bwana mkubwa ameamua kudedicate taaluma yake kwenye football.
Kwenye football
So hatuangalii age hapa, tunaangalia maarifa uliokuwa nayo.
kabisa.
Na vilabu vinavutiwa na maarifa uliokuwa nayo, na ndio maana way back sisi ambao tumeanza kufuatilia soka muda mrefu, ilikuwa ni ngumu sana kumuona kocha mkubwa, kocha mwenye umri mdogo akipewa timu kubwa.
Ndio.
Au akina Marcelo Lippi, wakina Carlo Ancelotti, wakina Pelugi,
Na umenikumbusha Julian Nagelsmann, unamkumbuka wakati anaenda Bayern, eh?
Yeah.
Alikuwa ni kocha mdogo sana.
No, ni mabadiliko sasa baada ya kuona kwamba tunahitaji hatuangalii umri, tunaangalia maarifa ya mabadiliko ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo yamejitokeza.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Na ndio maana ukipata bahati ya kusoma kitabu cha Bielsa anaelezea mambo mengi kuhusiana na football na mabadiliko yake, lakini yeye alipewa Leeds na akashuka nayo, unaelewa? Wakati yeye amezalisha makocha wakubwa kina Pep Guardiola, unanielewa? Lakini yeye mambo yalikuwa magumu kwake. Kwa hiyo sometimes, kwa nini makocha hawa wana display kwenye age zao na inakuwa ni topic, ni kwa sababu wameamua kwa sababu kwa umri wake unaweza kusema alikuwa anaweza kuendelea kucheza football kama angekuwa anacheza,
Miaka 35.
Yeah.
lakini alikuwa achezi, sio leo. Akina Jose Mourinho walikuwa wanajifunza kina Keegan, umri mkubwa wao wanaendelea kujifunza, wanapata maarifa.
Modric kasaini AC Milan ana miaka 39.
Umeona, unaelewa? 39, you understand?
Na Nagelsmann anatajwa yeye alianza kuwa kocha akiwa na umri wa miaka 24 kama sio 24. Kocha mdogo zaidi.
Na alinufaika kutokana na mabadiliko ambayo yalifanywa na bodi ya ligi ya Ujerumani baada ya kumchukua kocha ule kwa wa Manchester United, kutengeneza utaratibu mpya wa Ujerumani kuzalisha makocha wengi ambao ile project ndio ilienda kuwatoa wakina Klopp,
Klopp.
Jurgen Klopp.
wakina Low, unaelewa, na wengineo wengi wakina Mark Rose, unaelewa. Ni project ambayo imefanikiwa, unaweza kusema hivyo. So hiyo ndio ambayo inaenda kuzalisha, lakini huyu yes.
Hebu tutazame alipotoka sasa, mafanikio ambayo amekuwa nayo na kwa Young Africans kwa kile ambacho wanakihitaji. Ni tetesi bado, na sisi washititi wa lugha tunasema bado ni penyenye, haijakuwa taarifa rasmi ambayo itakuwa imepewa utondoti.
Kabisa.
Yeah, ni sio kocha mbaya kwenye wasifu wake haonyeshi ni mahala ambapo aliwahi kufanikiwa kama matamanio ya club ya Young Africans. Na kwa nini pengine kuna tetesi au hizo penyenye ambazo zinamuhusisha kocha huyu ni kutokana na Yanga hawajajitazama wao kwa ukubwa waliokuwa nao, ila wametazama zaidi maarifa ya mwalimu ambaye wanajihusisha naye, kwa maana kwamba anaweza kwenda kukaribisha ndoto ambayo wao wanaitamani, hususan kwenye mashindano ya CAF.
Ndio.
Young Africans wanajua namna ya kushinda kombe la ligi ndani, lakini wanahitaji kushinda mataji au kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Sasa hayo ndio maarifa ambayo wanayahitaji kuyanunua kutoka nje Ya maarifa ya watu ambao wamekuwa nao ndani ya Tanzania.
Tumpe nafasi na tumpe faida pia mtazamaji ambaye anafuatilia kwa kumtajia timu ambazo amewahi kufundisha kocha huyu Romain Folz. Na Mbwaduke hapa nitakupa nafasi pia ya kuja kuchambua na kudadavua kwa kina. Timu ambazo amewahi kufundisha ni pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini msimu wa 2024-25, lakini pia alikuwa Horoya Athletic Club ya kule Guinea Conakry kwenye msimu wa 2023-24, lakini pia akafundisha pia na timu ya Amazulu akiwa kama kocha mkuu. Kama haitoshi, msimu wa 2022-23 alikuwa ni kocha wa Marumo Gallants kama kocha mkuu wa timu hiyo, lakini baada ya hapo pia tulimshuhudia 2021-22 akiwa kocha wa Township Rollers ambao ni Afrika ya Kusini pia ya
Township Rollers ya
Botswana.
Botswana, Okay, sawa.
Botswana.
Na tukashuhudia pia akifundisha timu ya Ashanti Gold akiwa kama alianza kama kocha msaidizi, lakini baadaye akaja kuwa kocha mkuu na akafundisha Bechem United. Hii ni ya Ghana,
Ghana.
Ghana.
Ya Ghana, yes, Ghana akiwa kama kocha mkuu. Mbwaduke, sasa ni nafasi yako ya wewe kutuambia kama mimi nimetazama vizuri kwenye hizo namba, maanake anaonekana ni kocha wa kukaa msimu mmoja na kuondoka, msimu mmoja na kuondoka, msimu mmoja na kuondoka. Ndio maana hapo chini unaona 20, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24 na 24, 25. Ni kocha ambaye huwa tamaduni yake sio kukaa muda mrefu.
Na ukienda nyuma zaidi, ukienda 2018, 19, ukija mpaka sasa ni timu 11. Hapa tunaiona saba. Kapita timu 11. Kuanzia 2018, 19 mpaka sasa. Na saba akiwa kocha mkuu.
Ndio.
Pale tumeonyesha baadhi kocha mkuu, kocha mkuu.
Tumeonyesha nne.
Ukienda chini kidogo pale 2018, 19.
Ndio.
Ukaja mpaka sasa kocha mkuu timu 7, msaidizi timu 4. Lakini timu hizi zilizopita bila kujali mkuu msaidizi, kuna Mamelodi tumeiona pale.
Ndio.
Kuna Pyramids pia amepita. Ashapita timu ya taifa Uganda. Umeshaona eh? Lakini ile Horoya pale kwa sababu hatujadadavua ndani zaidi kwenye small small details. Ameingia mwezi wa 8 2023, kaondoka mwezi wa 10 2023. Kasimamia mechi 2, kafungwa moja, kashinda moja, hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwenye makaratasi kwenye hili utaweka X. Lakini kwa ujumla matokeo yake as a head coach kwenye career yake inaonyesha rasmi ni mechi 46 kaongoza, kashinda 11, sare 21, kafungwa 14.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi asilimia 24, sare asilimia 46, kufungwa asilimia 30.
Takwimu zake ni mbaya kuliko club.
Ebana, ni Ramadhani Mbwaduke pamoja na Rashid Khamis ndio wachambuzi wa zamu hii leo, na naamini kabisa hawa ni watopezi ambao aghlab huwa wanatopea kwa ajili ya kuchimba na kuchimbua na kuibua mambo kadha wa kadha. Kwa nukta hiyo tunakwenda mapumziko mafupi tu mtazamaji, lakini kusihi endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselelea matangazo haya papo, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nimeketi na wachambuzi wa zamu hii leo. Tunaye Rashid Khamis, lakini bila kusahau pia ninaye Ramadhani Mbwaduke. Asante pia kwako mtazamaji kwa kuendelea kusalia nasi kwenye gayagaya hili adhimu kabisa. Mbwaduke, walau kwa dakika moja ama nusu dakika tumalizie kwenye kipengele cha kocha ambaye Young Africans wanahitaji huduma yake na wanahusishwa kumuhitaji na mafanikio ambayo amekuwa nayo. Umezungumza timu ambazo amecheza, lakini kuna pointi ambayo ulikuwa unaizungumza na tukaitwa na wenzetu kwa ajili ya mapumziko mafupi.
Yeah, nilizungumzia pia matokeo mechi 46 kashinda 11, sare 21, alafu kafungwa mechi 14. Lakini sasa mwingine atajiuliza sasa kwa nini Yanga wanahusishwa na kocha huyu ambaye umri wake baadhi ya wachezaji wanafanana fanana. Aucho iko 30 plus, Salum Abubakar Sure Boy 30 plus, Chama 34, Juni 28, Juni 18 nafikiri.
Chama
Abuya.
Duke Abuya 30 plus. Ni kwamba mfumo naona ndo kitu kikubwa. Yanga hivi karibuni makocha wanawachukua hawaangalii amefanya nini huko alikotoka kwa maana mafanikio, wanaangalia staili yake ya kucheza. Yanga tangu Nabi ni mfumo baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kwa maana walinzi wanne, viungo waliokabaji, viungo tatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Muda mwingi wanacheza katika nusu ya pili ya uwanja, energy, kasi. Sasa hiyo ndio walimfanya walimchukua Gamondi ambaye ukiangalia wasifu wake hatishi. Tangu aje Afrika mwaka 2000 kachukua ubingwa akiwa caretaker Mamelodi Sundowns, yeye na Neil Tovi wakiwa wawili.
Baada ya hapo hakuchukua ubingwa wowote, kaja kuchukua Yanga akafanya vizuri Gamondi. Nabi ametua Yanga tangu 2013 hajawahi kuchukua ubingwa wowote tena, walitoka kumfaya El Merreikh wakapenda mfumo wake kalipa. Lakini Ramovic, lakini Hamdi Miloud ametua kaanza kuongoza mechi ya 18 mechi na JKT Tanzania, kaongoza mechi 13, sare moja ya bila bila, kashinda zote, kafunga goli 41, wakati makocha wengine Gamondi na Ramovic na Mwalini mechi moja walifunga goli 42, kazidiwa goli moja tu. Ni kwa sababu wao wanaangalia ufanisi wake, timu yake inavyocheza, style of play, ambao wote hao wanawataja mfumo mama ni 4-2-3-1, ingawa unanyumbulika 4-3-3 kulingana na mwenendo wa mechi, 4-4-2, 3-5-2. Huyu watakuwa wamevutika naye kwenye style yake ya kucheza, timu anazoziongoza na ubunifu wake katika timu kunyumbulika kwenda kushambulia na kuzuia, sio kwa sababu ya wasifu wake kuhusu mataji. Na hilo wamelidhihirisha hata Simba. Ukimwondoa Abdelhak Benchikha, waliopita wote wamepata majina makubwa wakiwa Simba, afu wamepata timu bora, na Yanga hivyo hivyo. Huyu Nabi, Gamondi, Ramovic hapa walikuwa na mwenendo mzuri sana, ndio maana naye naona wanamchukua.
Sawa sawa, ni Ramadhani Mbwaduke akihitimisha hivyo, na moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine kwa sasa. Moja kwa moja tuitazame taarifa inayohusiana na michuano ya CHAN. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limefurahishwa na maandalizi yanayoendelea kufanyika katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda kuelekea fainali za mataifa bingwa Afrika yani CHAN kwa mwezi Agasti mwaka huu. Mapema tu mwezi Agasti mashindano hayo yanatarajiwa kuanza. Majirani hao wa Afrika Mashariki wataandaa CHAN ya pamoja kwa mara ya kwanza ambayo itaanza kutimua vumbi Agosti 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kabla ya fainali kupigwa Agosti 30 uwanja wa Kasarani mjini Nairobi pale Kenya. Hivi karibuni CAF imethibitisha zoezi la ukaguzi wa miundombinu yote muhimu kwenye miji itakayotumika ama itakayohusika na zoezi ambalo limechukua siku 8 ambalo litaambatana na mafunzo kwa idara husika. Idara hizo ni pamoja na idara ya mashindano, masoko, habari, ulinzi na usalama, pamoja na miundombinu, ambapo kamati za maandalizi za ndani zimekiri kwa kiasi kikubwa kuwa kamati hizo na kamati hizo tayari zimeshaanzwa mchakato wa kuundwa. Bwana, shirikisho la soka Afrika CAF limeridhishwa. Juzi tuliwashuhudia wakaguzi uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini Kenya pale, lakini pia na Uganda. Kama CAF wameridhishwa, wachambuzi wangu mnasemaje? Kianza na Rashid.
Sisi tutasema nini na wao ndio wenye mpira? Wamekuja mara kadhaa wakifanya ukaguzi wa boresho ya miundombinu Afrika Mashariki. Tumemshuhudia Rais Daktari Motsepe akiwa ni miongoni mwa shuhuda wa kuja kugusa nyasi na ukarabati wa miundombinu ambayo nakitazama kwa macho bila kuletewa PDF ile na kusoma. Ameshuhudia, ameelewa, imekuja kamati tofauti tofauti so far. Wao wameridhishwa na kile ambacho wamekishuhudia, kwa sababu CHAN kwenye kile ambacho kitafanyika Afrika Mashariki kama sehemu ya maandalizi ya 2027 kuelekea AFCON.
Ndio.
Wameridhishwa, lakini mimi bado naendelea kutoa rai kwa serikali ya zote nchi tatu. Ni kweli CAF inawezekana wameridhishwa kwa moja ama nyingine, kwa sababu hapakuwa na alternative nyingine, hata kama wasingekuwa hawajaridhishwa. Lakini kimsingi ni kwamba binafsi mimi kama mimi tunahitaji kuongeza nguvu zaidi kwenye kuweka miundombinu vizuri, facility za uwanja, uboreshaji wa viwanja. Sizungumzii Tanzania, nazizungumzia nchi zote tatu.
Tanzania, Kenya na Uganda.
kwa sababu Kwenye utondoti wangu nilijaribu kupitia pia bajeti za serikali ambazo ziliwekeza kiwango cha pesa kwenye miundombinu ya viwanja kwa maana ya maandalizi ya AFCON kuelekea 2027. Taarifa ambazo za ndani sana sisi Wakulungwa tumezitafuta bado zinaeleza kwamba kama itakuwa hawataridhishwa vya kujitosheleza, nchi ya Misri imeambiwa iwe standby.
Kwa maana ya kile ambacho kitafanyika. Ukiona wanasema, ukiona ulinzi unazidi kwenye eneo husika, jua amani ni ndogo. Si unaelewa? Yaani kwa utulivu, ukiona ulinzi ni mkubwa, jua eneo hilo utulivu ni mdogo. Ukiona CAF natafuta nchi ambayo ina alternative. Unaelewa? Maana yake kuna namna ambavyo wanatoa alert kwamba muongeze uzidishaji wa miundombinu kuwa bora zaidi. So CHAN wao kama wameshatamka kwamba wameridhishwa, mimi nani wa kupinga kutokuridhishwa?
Ni CAF
Mimi ni nani wa kupinga namna ambavyo wao wameridhishwa, lakini bado naendelea kutoa rai yangu, tuendelee kuboresha Miundombinu yetu ili kuondoa mashaka kabisa, umeelewa, namna ya kwenda kuhosti AFCON.
kuboresha miundombinu.
CAF wamewanyang'anya nchi nyingi sana kuhosti AFCON na waliwathibitishia 100%. Mbwaduke shahidi, Kenya walishakuwa sehemu hiyo na wakanyang'anywa. Cameroon washakunyang'anywa.
Manake na hata kwenye haya mashindano ya AFCON tutakuwa nchi tatu pia.
Yeah.
Tanzania, Kenya
Pamoja bid.
na Uganda, sio Mbwaduke?
Yeah, ndio, pamoja bid.
Kenya, Uganda, yes.
Yes.
Inaitwa pamoja bid.
Ah, okay, sawa sawa. Hiyo sentence nilikuwa sijaisikia vizuri.
Ah,
Yeah.
Hapa nyumbani nimeona viwanja vya Gymkhana vikiendelea kuboreshwa na siku za hivi karibuni waziri mwenye dhamana kwa maana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo akienda kukagua na kuona uwanja jinsi ulivyo, lakini pia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo itakuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya kufanyia mazoezi.
Yeah, Professor.
Taarifa inaeleza kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika limeridhishwa, lakini kwako binafsi Mbwaduke, kwa hapa nyumbani, kwa maana ya umekuwa karibu na hayo mazingira, unaona tuko tayari kiasi gani kuelekea kwenye michuano hiyo ya CHAN?
Mimi shaka sina tena. Ulivyotoa taarifa ile ungeturuhusu tupige makofi, mimi ningekuwa wa kwanza kupigia makofi serikali hizi, kwa sababu na kutoa shaka hata Chidi, CAF wako wakali mno kwenye eneo hili sana, wala hawapepesi kabisa. Hii unaosema kuwa na ambayo iko standby ndio utaratibu wa kila michuano. Yaani lazima host nation wanakuwepo, inakuwepo. Kwa mfano sasa hivi tuko mataifa matatu, lakini sio kwamba wanakaa mayai yote wanaweka kwenye kapu moja. Kuna kuwepo ambao wako standby. Nchi kama Morocco miundombinu yake anytime.
Ah, ile asubuhi.
Yaani kama michuano ya Tanzania hapa ya shule UMISETA, ni kuna mikoa kama Morogoro wako tayari, unaona?
Muda wote.
Muda wote.
Kwa hiyo kwa CAF pia kuwa na alternative ni kila michuano inapofanyika lazima kuna mbadala upo. Anytime mkikwama muende, kwa sababu michuano lazima ifanyike. Umeshaona? Ukiona mpaka wameridhia CAF, kwa sababu CAF kwa mfano wakaguzi wa viwanja vyao ni kampuni ya nje ya Afrika kabisa, ni ya nje ya Afrika.
Si waliahirisha
Yaani wame outsource hii kazi, wamewapa kampuni ya kitaalam ikitoa ripoti yes yes no no. Ndio maana hata juzi hapa kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, sikuwa tunaona kabisa why not Taifa, I mean Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Lakini kwa sababu wao wana base kwenye ripoti ambayo wakaguzi wake kampuni ya kimataifa very reputable, inafahamika sana, ina hadhi kubwa, imesema hapana, ni Amaan Complex. Hebu fikiria wako wakali. Sasa ukiona sasa wanasema yes, maanake kuna kazi kubwa imefanyika kwenye eneo la kuchezea, lakini pia na maeneo mengine kama viwanja vya mazoezi hivyo kwa viwango vya CAF.
Hoteli.
Yeah,
Wakati unazipa heko shumbe na kongole serikali za nchi zote, ni kuthibitishie pia taarifa kutoka pale nchini Kenya kwa maana ya Wizara ya Michezo na ile ya usalama pamoja zikifanya kazi bega kwa bega ili kuweza kuongoza mashindano ya CHAN kufanyika kwa amani na utulivu. Hata serikali ya Kenya imesema swala la amani na utulivu hakuna mushkil
Wale special.
Wale wanatakiwa kututhibitishia sana.
Na hatua hii inakuja mara baada ya baadhi ya watu kuhofia kulegalega kwa usalama kutokana na kile kinachoonekana mara kwa mara kuzuka kwa maandamano ya ndani pale nchini Kenya. Wizara hiyo kwa kushirikiana na kamati ya ndani ya maandalizi inayoongozwa na Nicholas Musonye imewatoa hofu wadau mbalimbali wa michezo na kuthibitisha kuwa Kenya ni sehemu salama na iko tayari kuwapokea na kuwahudumia wanafamilia wa michezo ulimwenguni kote. Rashidi, na kuthibitishia tena hata Kenya Iko tayari kwa fainali.
Wako tayari.
Na moja kwa moja tukamsikilize waziri Akizungumzia utayari wao kuelekea kwenye michuano ya CHAN. Naam, Rashidi, bila shaka unaona kile ambacho kinaendelea na mbungi inapigwa, mtu kavaa mokasini yule, lakini danadana zinagongwa kama kawaida.
Sisi tukiwa kama kitovu cha amani duniani Tanzania.
Tanzania.
Na chukua hii kaka.
Ndio.
Hakuna nchi yenye raha na amani duniani kama Tanzania. Hiyo nchi haipo. Umeelewa bana? Sisi hatutaki kuthibitishiwa kwa maneno. Tunatakiwa kuthibitishiwa kwa vitendo.
Ngoja tumsikie Salim Mvurya, waziri
Tuone, tujiridhishe kwa vitendo kwamba bana sisi tuko lazi kuweka kempo pale Kenya na tukasema tutaangalia mechi tatu. Umeona?
Sasa Rashid, tuthibitishiwe kwanza kwa maneno.
Sawa.
Alafu vitendo vitafata. Waziri wa michezo nchini Kenya Salim Mvurya huyu hapa.
Right now we have begun a process where now we are reconfirming the security situation.
Kwa sasa tumeanza mchakato wa kujiridhisha suala la ulinzi na usalama kwenye viwanja vyetu vyote. Ndio maana tumeambatana na viongozi wa juu wa sekta hii ya usalama na tumepitia tena maeneo yetu mengine ya uwanja huu ikiwemo vyumba vya kubadilishia nguo, na tumejiridhisha kuwa sasa tupo tayari kuandaa mechi hapa na mechi zote ambazo Harambee Stars atacheza basi atacheza hapa. Pia tuna baadhi ya mechi ambazo zitachezwa Nyayo, na kule pia kuna baadhi ya mambo kadhaa ya usalama tumeangazia. Ndio maana wajumbe hawa wa mambo ya usalama wakiongozwa na Waziri Kipchumba Murkomen wapo nasi hapa ili wazitumie taarifa hizi kwa mpango wa ulinzi na usalama.
Team led by Honorable Kipchumba Murkomen, they were here to just reconfirm so that they can use this information for security planning.
First of all, we want to assure the country that we have put an elaborate security measures to ensure that our visitors arrive at the airport.
Kwanza kabisa tunataka kuihakikishia nchi kuwa tumechukua tahadhari zote za kiusalama kuhakikisha wageni wetu wanaowasili wanawasili salama kwenye uwanja wetu wa ndege na watasaidiwa kila wanachohitaji. Kama tunavyofahamu, nchi zote za Afrika Mashariki zimeondolewa vikwazo vyovyote vya kuingia nchini, kwa maana wataingia nchini bila kuhitaji kuwa na visa. Hivyo tunataraji kuwa na wageni wengi nchini watakaohudumiwa kwa haraka kwenye uwanja wetu wa ndege. Tumechukua pia tahadhari zingine za kiusalama pale uwanja wa ndege kuhakikisha wageni wanaoingia wanakaguliwa na ni wageni sahihi ndio watakaoingia nchini. Lakini kiujumla, kila kinachofanyika ni kwa ajili ya wageni wetu ili wawe salama mahotelini na hata wakiwa matembezini mitaa ya Nairobi. Tunatarajia kuwa na wageni wengi kutembelea vituo vyetu vya utalii. Hivyo tahadhari zote za kiusalama zimechukuliwa na ofisi ya Inspekta Jenerali wetu wa polisi ambaye amewakilishwa hapa na kamanda wa kanda hii.
As also represented here by the Regional Police Commander.
Bila shaka tumesikia kile ambacho kimezungumzwa na viongozi wa juu kabisa wa serikali hasa kwenye wizara ambazo zinahusika na michezo lakini pia usalama. Rashid, ni kuthibitishie tu kwamba ikitokea Uncle Philip anahitaji uende Kenya, wala usio na mashaka, mpelekee tu pasipoti yako, mambo yako vizuri kweli kweli, na umethibitishiwa dhamana ya usalama wako iko kwenye mikono ya serikali ya taifa la Kenya.
Yeah, na haina shida, napokea Ankali Philip. Passport yangu ipo. Umeona bana, utaratibu unaujua. Umeona bana, na nikuhakikishie na Madam Nuru niko vizuri, niko sawa sawa, nitaweka kuweka kempu pale. Umeona bana. Na kuna kitu Mbwaduke ameniambia. Yeah, very fact, very true. Wajua Afrika imepitia changamoto kubwa sana ya amani na utulivu.
Ndio. Kiusalama kabisa.
Yes. Utakumbuka tuzo ya George Oppong Weah.
Yeah.
Eh?
Ambaye ashakuwa rais wa
Tuzo ya George Oppong Weah Liberia,
Liberia.
na
Mchezaji bora wa dunia.
ambayo alipata mchezaji bora wa dunia akishindana kina Dino Baggio that time, kina Roberto Baggio.
95 ile?
95.
Na mwanawe ni msakata kabumbu kwa sasa.
Mwaka mmoja Mwaka mmoja baada ya World Cup 1994 ambayo ilifanyika Marekani, 95 akachaguliwa yeye George Oppong Weah kuwa mchezaji bora wa dunia.
Ila Marekani.
Dunia.
Mimi kwangu mpaka leo huwa inaendelea kuclick kwamba taasisi ya mpira duniani FIFA ilimpa George Oppong Weah Sio kwamba hakustahili, alikuwa na uwezo mkubwa Lakini ile tuzo ilikuja barani Afrika ni kwa sababu Afrika ilikuwa kwenye nyakati ngumu za machafuko, hasa hususan maeneo ya magharibi mwa Afrika.
Kabisa. Kabisa.
Cameroon, Liberia, Cote d'Ivoire, Congo, Rwanda, walikuwa kuna machafuko ya kiwango kikubwa.
Mali, Guinea.
Lakini baada ya ile tuzo ya George Oppong Weah, kuna baadhi ya maeneo ya Afrika upande wa magharibi yalitulia kwa kiwango kikubwa sana. Na utakumbuka pia 1996 Afrika Kusini wanapewa kuhost mashindano ya AFCON. Bafana Bafana wanakuwa mabingwa. Na yenyewe michezo ilitumika pale kama sehemu ya kuondoa ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa umekithiri kwa kiwango kikubwa.
Kwa hakika
So inawezekana Kenya this time CHAN imekuja nyakati sahihi na hususan kwenda kutuliza kile ambacho tunakishuhudia kwa macho.
Gen Z.
Gen Z wamekuwa na heka heka nyingi. So kwa uthibitisho wa waziri napokea, na Madam Nuru na Ankali Philip niko tayari.
Na kwa hakika michezo wakati mwingine imekuwa ikitumika kama sehemu ya kutuliza rabsha na ni eneo la amani na usalama. Kwa maana ya michezo pia inahubiri amani na usalama. Tuhame hapo tuangazie taarifa nyingine. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Hemedi Suleiman Morocco amefurahishwa kwa kiasi kikubwa na kambi walioweka nchini Misri na akisifu hali ya wachezaji wake kuelekea kwenye mashindano ya CHAN ambayo yataanza hivi karibuni. Kocha Hemedi Suleiman Morocco amekwenda mbali zaidi akiamini kikosi chake kitafanya vizuri kwenye mashindano hayo, kwani wana faida ya kucheza nyumbani tena mbele ya mashabiki wao. Tusikie kile ambacho Morocco anakizungumza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumefika salama hapa. Tumefika salama Ismailia, hali ya hewa nzuri, nafikiri inatupa nguvu. Ni hali ya hewa ambayo inalingana na Dar es Salaam kwa kipindi ambacho tutakuwa katika mashindano. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri na kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta. Lakini cha pili ni utulivu ambao upo hapa. Nafikiri ni moja ya kempo nzuri, wachezaji wamekuwa utulivu, masafa kwenda kufanya training na ambapo tulipo ni sehemu mwafaka. Tunaendelea kufanya mazoezi kama ambavyo wewe umeona wakati unakuja kwenye training, jambo ambalo linatupa nguvu zaidi kuona wachezaji wana adapt vizuri, wanajitahidi kufanya kadri ambavyo unaweza, na tuna malengo na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hivyo that's the way ambavyo wana training, unaona sare malengo yetu yanakuwa. Kama mimi mwalimu na naridhika na performance ambayo wachezaji wanafanya kwa mazoezini.
Coach, kwenye kikosi chako ulichokiita chote kipo hapa kambini au kuna wachezaji unawakosa?
Nafikiri katika selection yetu tulimisi wachezaji wawili, nafikiri alikuwa Kibu na Aishi ambao nisingependa kuelezea matatizo yao hapa kwa sasa, lakini nafikiri ni wachezaji ambao tumewakosa. The rest wachezaji ambao tuliwataja wote wapo na wanaendelea na kikosi kama ambavyo tumetegemea.
Ukitazama kwenye mara mbili tulizoshiriki 2009, 2021 zote coach tulivuna alama 4, lakini hatukufuzu. Tunaanzia wapi kwenye kwenda mbele zaidi ndani ya mashindano haya?
Nafikiri ni kitu kizuri kujua unaandaa timu kwa ajili ya nini. Nafikiri na of course tumekuwa hatufanyi vizuri katika mashindano haya kwa vipindi viwili tofauti ambavyo tumeshiriki, na sisi tunalijua hilo. Kwa hivyo ukiachilia mbali anafanyika nyumbani, nafikiri ni wakati wetu kuhakikisha kwamba tunavuka pale ambapo tumefika katika vipindi vile ambavyo vimefanyika. Kwa hivyo mimi nafikiri ni tuna focus hicho, na kwa kikosi ambacho tunacho tunaamini kwamba mwaka huu tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini jambo la pili ambalo linatia nguvu ni kuona mashindano yanafanyika katika ardhi ya nyumbani, sio mbele ya wapenzi wetu. Nafikiri kwa kipindi kirefu Tanzania hatujapata mashindano ya aina hii. Kwetu sisi ni faraja na tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Sio jambo zuri unashiriki katika mashindano ya aina hii alafu unatoka katika hatua za mwanzo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna focus hivyo, na wachezaji wanalijua hilo, technical bench wanalijua hilo. Kama ambavyo nimesema mwanzo, tuna kikosi imara, tuna technical bench nzuri this time, na mimi naamini malengo yetu yatakaa sawa tukiwa na nguvu za Watanzania wakiwa wanatusupport kwa pamoja.
Matarajio kwa wapenzi na mashabiki ni makubwa na wote wanakutazama wewe kocha. Una mtazamo gani kuelekea shindano hili na hamasa kwa Watanzania?
Of course ni jukumu letu, lakini Siwezi kufanya miujiza peke yangu, sio. Mimi nafikiri tukishirikiana, wachezaji, viongozi na Watanzania wote kwa jumla, wale ambao wanakuja kutusupport zile mechi, sio, tukizungumza lugha moja. Mimi naamini kuna kwa kipindi ambacho tupo sasa hivi, kwa kikosi ambacho tunacho this time tunaenda kufanya kitu amazing Tanzania katika mashindano ya CHAN.
Serikali imekuwa ni mdau muhimu mkubwa sana na imekuwa ikitoa mchango mkubwa ndani ya Taifa Stars. Inaongeza morali kwa kiasi gani katika timu kuelekea michuano hii ya CHAN?
Tuchukue nafasi hii kuipongeza serikali kuhakikisha kwamba imehandle chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kuhakikisha kwamba wanaisponsor hii timu ya taifa kwa ajili ya mashindano. Kwa ni kitu kizuri, sio? Ni kitu ambacho huko nyuma mimi nafikiri hakijawahi kutokea, ni kitu kizuri na tumepata nguvu kuhakikisha kwamba tuna serikali ipo nyuma yetu, sio?
Kwa kumalizia coach, nini siri ya kuvaa nguo nyeupe kwenye mechi unazoziongoza? Ni bahati au nini?
Mimi mbona navaa mavazi mengi tu, lakini nafikiri hakuna kitu kikubwa. Ile nafikiri ni vazi la kawaida tu. Napenda kuvaa vazi nyeupe kama ambavyo wewe unapenda kuvaa jinzi, ni kawaida tu nafikiri. Lakini nafikiri ni sijui niseme neno gani, lakini nafikiri ni vazi la kawaida tu, short liko hivyo, sio?
Tutarajie ukibadilisha rangi ya nguo ama vipi?
Rangi nyeupe na bahati nafikiri ni kitu ambacho kinaonesha, sio? Kulinganisha nyeusi, si ndio maana watu wanavaa nyeusi kwenye msiba na kwenye bahati unavaa nyeupe. Kwa hivyo nafikiri kitu kama hicho ni swala ambalo wanauliza watu wengi, to be honest. Hebu ngoja tuangalie katika mashindano yao nikivaa nyeupe itakuwaje.
Ukikaa naye vizuri sana Hemed Suleiman Morocco atakwambia ni kwa nini anapenda kuvaa nguo nyeupe. Naona mwanzoni alianza kujing'ata-ng'ata.
Tafuta neno, tafuta neno, mwisho kalipata.
Neno bahati lilikuwa mbali sana.
Kalitafuta mpaka kalipata. Kama vile unavyomwona Joachim Low anapenda kuvaa kama nilivyovaa mimi, anapenda kuvaa vitu vyeusi.
Full neck.
Shati jeusi, suruali nyeusi.
Wewe unaamini rangi gani ni unaipenda zaidi kwako na huenda ikawa na bahati pia?
Yeye anakuwa Sijawahi kufanya tafiti ya mavazi ninayovaa, ila tu kuna rangi ambazo nazipenda, black and white napenda.
Mbwaduke?
Mimi sijajithibitishia binafsi kwa na lipi nafanikiwa au sifanikiwi kwa sababu ya rangi ya mavazi. Mimi sijabahatika bado.
Wewe unapenda rangi gani sasa? Unapenda rangi gani kwenye kuvaa?
Grey, black.
Kwa sababu mwalimu imeonekana dhahiri kwamba anapenda sana kuvaa nguo nyeupe.
White.
Akivaa shati nyeupe, anavaa t-shirt nyeupe, wakati mwingine hata kanzu sijawahi kumwona na kanzu ya rangi tofauti zaidi na rangi nyeupe.
Rangi Uzuri wake tu akituambia hivyo, sisi tunataka tumuone nyeupe kwa sababu sisi tunataka afanye anavyojua, sisi tupate matokeo uwanjani.
Bana, wakati hayo yakijiri, kikosi cha timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea kujifua vikali nchini Morocco pale katika mji wa nchini Misri katika mji wa Ismailia kujiandaa na fainali za CHAN, huku jopo la madaktari wakiendelea kuweka mikakati mizuri ili kuweza kuepuka majeraha kwa wachezaji kuelekea kwenye fainali hizo za CHAN ambazo zinatajwa kuanza mwezi Agasti mwaka huu. Taarifa ya Saidi Salim Msumi inaarifu zaidi.
Kusaidia wachezaji kuwa katika hali ya nzuri kuelekea katika michuano ya CHAN.
Uzuri ni kwamba hali ya hewa iliyoko huku kidogo sawa na ile ya Dar es Salaam. Na tunachojaribu kufanya kikubwa ni kuhakikisha kile wanachokipunguza in terms ya jasho nini, energy, tunapata replacements za kutosha. Na huku tunashukuru Mungu kwamba vitu kama hivyo vinapatikana. Kwa hiyo tunavinunua kirahisi na vijana wanapewa kwa ajili ya replacement. Otherwise vitu kama ice iko available kwa ajili ya recovery na stretches za kutosha wanafanyiwa. Tuko namba nzuri ya madaktari kwa huku sasa hivi, hilo tunashukuru. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana kujaribu kuwasaidia kurudi kwenye fitness ya kawaida, kupata mazoezi ya kutosha.
Watanzania uondoe hofu kwamba vijana wao wako sawa bin sawia hapa.
Yaani hilo ni la msingi, wawe tayari kushangilia, pengine kunyanyua makwapa kuchukua kombe.
Neno lako kwa Tanzania kuhusiana kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu hii ukiwa ni sehemu ya benchi la ufundi la Taifa Stars.
Ushindi mara nyingi inategemea na kiasi gani watu wanashangilia. Watanzania mimi nafahamu ni watu wenye kupenda sifa na wanapenda timu yao ya taifa. Wakiwasifia wachezaji wetu watafanya vizuri. Mojawapo ya kuwasifia ni kuwepo kiwanjani kwa wingi na kuwashangilia kwa lolote wanalolifanya. Tuna uhakika wa ushindi.
Wakati timu ya madaktari ikituthibitishia kwamba hali za wachezaji ni nzuri na salama kabisa, kinachohitajika ni wao kufanya mazoezi. Wachezaji wenyewe wanazungumzia kitu gani? Hali, morali, maandalizi kwa ujumla ambayo yanafanyika hapa katika mji wa Ismailia, kwao binafsi wanazungumza kwa jicho gani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, toka tumefika tumeweza kufika hapa salama na maandalizi ni mazuri. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na nategemea maandalizi haya yatakuwa mazuri zaidi katika mashindano yetu ambayo yapo mbele yetu.
Kiujumla mnatazama kwa jicho gani hususan mashindano yanafanyika nyumbani, Pasco?
Kwanza sisi kama wachezaji tunataka tuweke historia katika mashindano haya kwa sababu yako nyumbani, kwa hiyo tumepanga kufika mbali zaidi ili tuweze kuweka historia katika mashindano haya.
Ulikwenda kama kijana mdogo kidogo Cameroon. Haya sasa you are grown up kwa ukubwa wake. Taswira ipoje test ya kipindi kile na sasa unategemea ipi?
Kwa kipindi kile nilienda kama kuchukua uzoefu, kwa kipindi hiki natumaini itakuwa asilimia nyingi kwenye kucheza. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nimejiandaa vyema kupambana ili kuweza kulisaidia taifa langu katika kutimiza ndoto hii.
Maneno kwa Watanzania ambao wanatusubiri kwa hamu kubwa sana team Taifa Stars.
Kikubwa kwa Watanzania naomba wazidi kutusapoti kwa sababu mashindano haya yapo nyumbani, kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kupambana ili tusiweze kuwaangusha.
Maandalizi yanaendelea vizuri na tuko tayari, tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kuwapa furaha Watanzania.
Mwalimu anasisitiza kitu gani haswa hapa mazoezini kwenye hii kambi kwa mpaka wakati huu?
Kikubwa lazima tujitolee katika uwanja wa mazoezi kuweza kufanya vizuri katika uwanja wa mechi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kufungua upeo wetu na kuweza kuyapokea yale ambayo walimu wanatupa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mechi zetu zinazokuja mbele.
Kambi hii inasaidia kwa kiasi gani kwenye matayarisho yenu kuelekea katika michuano ya CHAN?
Kwanza ni kambi ambayo ina utulivu na wachezaji wote tuna focus katika mashindano ambayo yanakuja. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nimefurahi kuja huku na kujiandaa na kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kwa ajili ya mashindano hayo ambayo yako mbele.
Kundi lenyewe unalitazama kwa jicho gani, Job?
Kundi lazima litakuwa gumu kwa sababu kila nchi ambayo inakuja katika mashindano haya imekuja kwa ajili ya kujiandaa, lakini sisi kama Watanzania ni wakati wetu kusapotiana na kuweza kupambana ili ubingwa uweze kubaki nyumbani.
Ni section mbili ambazo zinafanyika hapa kwa kila siku ikiwa inategemeana, lakini wakianza kufanya mazoezi hapa asubuhi, lakini muda huu hapa majira hii ya jioni wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa zaidi ya kujiweka sawa katika ardhi hii ya Misri. Kutokea hapa katika mji wa Ismailia nchini Misri, Saidi Salim Msumi, Azam TV.
Mboko kabisa, Saidi Salim Msumi kutoka Ismailia nchini Misri.
Mwite kaka Saidi.
Wenyewe wanapenda kumwita zaidi Kaka Saidi, mtoto wa Mama Saidi. Tuondoke hapo tuitazame taarifa nyingine. Kikosi cha timu ya taifa ya Kenya maarufu kama The Harambee Stars kimeendelea na maandalizi ya kujiandaa na michuano ya CHAN ikiwa ni takriban siku 4 sasa tangu kianze kambi mwishoni mwa juma lililopita. Kenya imepangwa kundi A sambamba na timu za Morocco, Angola, DR Congo na Zambia. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwao kufuzu kushiriki michuano hii. Boniface Muchiri ni nyota wa kikosi hicho, amewasihi mashabiki kujitokeza kwa wingi viwanjani kwa ajili ya kushinikiza kikosi chao kufanya vizuri.
The training has been good, good preparation with the good intensity for the games that are coming.
Mazoezi yamekuwa ni mazuri na maandalizi yanaendelea vyema kwa ajili ya michezo.
So we are in a good mood and the preparation is really good.
Kwa sasa hakuna timu ndogo linapokuja swala la mpira wa miguu.
We are doing well in the training session.
Ni vile tunahitaji kujiamini sisi wenyewe kwa sababu tunacheza kwa ajili ya nchi yetu.
Nowadays there's no underdogs when it comes to football. So we just have to believe in ourselves.
Hivyo tunapaswa kuwapa wapendwa wetu ambao ni Jamhuri ya Watu wa Kenya matokeo mazuri na ya kujivunia ili tuweze kuweka historia na tuache alama.
For my teammates, we should demand a lot from ourselves first because we are playing for the country.
Hatuna presha, kikubwa ni kucheza kwa mujibu wa kocha na kumsikiliza.
So we have to make our loved ones, the Republic of Kenya, proud by giving the best performance that we can so that we can write and leave a legacy behind.
Na nafikiri kwa maandalizi haya tunaamini tunaweza kuvuna chochote. Na kwa mashabiki wetu tunawahitaji mno waje uwanjani, waje waujaze uwanja kama vile wanavyofanya wakati wa mchezo dhidi ya Gabon kwenye uwanja wa Nyayo.
There's no under pressure as long as we do our best, we play according to the instructions and we follow
Tunaamini watafanya hivyo kwenye mchezo wetu wa kwanza hapa Kasarani na mechi nyingine zote tutakazocheza hapa.
the coach's instruction and how we play. I think with the preparation that we are having, I believe we can achieve anything when it comes to football matters.
Hivyo tunawakaribisha mashabiki wetu.
To our lovely fans, I would like to request them to come and support us.
Ni Boniface Muchiri. Kwa sasa pia tuwasikie mashabiki kile ambacho wanakizungumza kuelekea kwenye michuano ya CHAN.
Imesalia siku chache tu kabla mchuano wa CHAN kung'oa nanga rasmi Kenya, Uganda na Tanzania. Tumeweza kutembelea jiji kuu la Nairobi nchini Kenya kuweza kupata kauli ya mashabiki kabla mchuano huo wa CHAN.
Wakenya wako na expectation ya juu sana kwa CHAN. Preparation yetu itamata a lot sana na tuna expect Cause finali iko home, tuna expect pia maplayer wa Kenya watufurahishe sana sana. Tunakuja home, hiyo finali kuchezwa home, tukue kwa hiyo finali.
Na matarajio mengi sana kwa sababu kwanza nipende kwanza na kwanza kushukuru serikali kuu ya Kenya kwa kusaidia kufanya kazi wakiungana na FKF kuhakikisha kuwa the preparations imekuwa successful. Manake ukikumbuka this tournament was postponed from February to August and it was because of infrastructural challenges. So on that account I would like to thank all the stakeholders involved to make sure that the event is successful. Expectations, one, I expect high turnover of funds from all walks of life, locally and internationally. I also expect high quality of competition.
We're so excited for the upcoming tournament. We're so excited and waiting for it. I'm cheering Team Kenya. I'm a big fan of Kenya, and one of my favorite players will be playing. His name is Mohamed Bajaber. So we are so excited. We are waiting for the tournament. Go Team Kenya, go Team Kenya.
CHAN tunatarajia mambo mengi sababu najua inafanyika hapa nyumbani na tumehost. Kwa hiyo group yetu najua kuna Zambia, kuna Angola, Morocco na Congo, DR Congo na sisi wa Kenya wenyewe. Kwa matarajio yangu kwanza kama shabiki timu Kenya, niko na matumaini hata kama tutatinga fainali, lakini hapo tunaweza fika quarter ama semis. Na upande wa biashara najua sisi kama mimi kama mwana bodaboda najua tutasafirisha watu kwa wingi, sababu kutakuwa na kazi. Tutasafirisha wageni wakija wakitoka, itauza, tutakuwa na biashara.
Tutakuwa tunajivunia kwamba CHAN at the first time imekuja hapa Nairobi na nini Kenya. Then tunajivunia kwenda kushuhudia huo mchuano. Kama mimi kama shabiki, mimi ni mshabiki wa Kenya Harambee Stars. Nashabikia Harambee Stars for long time, lakini game ya Morocco na Kenya ndio itakuwa game ngumu. So lazima mimi nitaenda nishuhudie hiyo mchuano, na mimi niko na imani Kenya itashinda hiyo game.
Ni kauli ya mashabiki hao kuelekea michuano ya CHAN na matarajio makubwa tuna timu yao ya Kenya Harambee Stars ili kuweza kupata matokeo chanya. Na kutoka kwangu kutoka jiji kuu la Nairobi, Charles Onyango, Azam Sports.
Shukran sana Onyango, tumekupokea vyema sana, na kwa sasa ni moja kwa moja tukafahamu kuelekea kwenye vitasa, makonde, masumbwi. Aidan Mlimila atakuwa hapa muda sio mrefu sana kufahamu nini ambacho leo kimejiri kwenye masumbwi, kwenye makonde na kwenye ndonga hizo. Tumewasikia Wakenya wako tayari na nimefurahishwa sana na huyu bodaboda wa pale Kenya. Yeye amekwenda mbali zaidi kugusia hata kundi lao, lakini anasema kwa namna ambavyo kikosi chao kinaonekana, kama hawatapenya kwenye hatua ya fainali, basi angalau waishie kwenye robo fainali ama nusu fainali. Rashid.
Yeah, wao wakati wanaweka malengo hayo, sisi tushaweka malengo yetu, na mwalimu Hemed Suleiman Morocco ameshatanabaisha wazi kabisa kwamba anahitaji kuwa bingwa wa michuano ya CHAN. Umeona? Anahitaji kuwa bingwa wa michuano ya CHAN. Kama wao mashabiki wanatamani timu yao. Nafikiri huyu amesema ukweli kwa sababu Harambee Stars ambao wao ni mashabiki wa Harambee Stars, sio Harambee Stars hii.
Ndio.
Katika hii manake inajumuisha watu wachache sana ambao huwa wanajumuisha kwenye squad ya Harambee Stars.
Sawa sawa.
So manake hawana matumaini nayo makubwa sana, hawana imani nayo kubwa sana, ndio maana wakiona kwamba timu imefika semi final au quarter final bado hawatakuwa wanaidai, wanaona ni kama ni sehemu ya mafanikio kwao, na kutokana pia na group pia group lao lina team very strong. Amejaribu kumention hapo Congo DR, Morocco, Zambia, na wao, na hizo ni ligi bora kuliko wao umeelewa?
Zambia, kabisa,
Na ndio maana hawezi kuwa na matamanio makubwa tofauti na kile ambacho yeye amejaribu kubainisha. So ni kitu kizuri, umeona? Yes. Na Morocco ni bingwa mara mbili kwenye CHAN.
Na hawa ndio mara yao ya kwanza kushiriki CHAN, eh? Na wameshiriki kwa sababu ya nafasi ya uwenyeji kwenda kuandaa hayo mashindano.